Subhanallah.
Naye jamani, wewe ulikuwa unakuwa ngapi darasani?
Thank you for your time.
Kwa sababu yeye ana akili.
Listen to understand, don't listen to argue.
Siwezi kuelekeza, siwezi kumwelekeza mtu akanielewa.
Twende taratibu, haste haste.
Wanaume wote wana akili, sijui unanielewa.
Hi guys, habari zenu? It's Sisters Podcast again. Uko na Zulekha pamoja na Yes, exactly.
Yusra.
Leo tumejaliwa kuwa na mgeni, mashallah. Mgeni wetu anaitwa Bi Amina Ali Chitombika. Ehe, ni muuza vipodozi maarufu sana from TikTok. Nadhani wengi mnamfahamu. Okay, leo tutazungumzia mambo mbalimbali kwenye maisha in all aspects. Yaani tutakuwa tuna maswali ambayo tumeandaa, ndio maana tukamwandaa pia mgeni hapa. Tutakuwa tunaulizana maswali alafu tunatoa our thoughts. Ehe. Tunazungumzia vitu mbalimbali kwenye maisha kama lifestyle, biashara, mahusiano and all that.
Lakini pia watu wanaweza kutoa maoni yao kwenye comment tukapata kujifunza. Huenda tunachoamini ni sahihi au sio sahihi.
Yes, and I've seen a lot of comments. And sisi guys, we are sharing our thoughts. Haimaanishi ni kweli au unatakiwa kuamini au inatakiwa iwe hivyo.
Sisi, yes.
You have your own thoughts. Ukiona kama tumeongea sawa, it's well and good. Kama sio sawa, you can follow your lead. Sisi we are sharing our thoughts na ndio maana ni podcast.
Wanaweza kutuelekeza pia.
Yes. Kama una ushauri, una maoni, the comment section is open. Kuanzia YouTube na Instagram, it's all open. Unaweza ukatoa maoni na ushauri, kutushauri tukajadiliana. Karibuni sana. Ehe, Bi Amina.
Yes.
What's up today? Tell yourself, jitambulishe kiufupi.
Jitambulishe.
Asante Zuu, kama ulivyonitambulisha, mi najulikana kwa jina la Mina Cosmetics mara nyingi mtandaoni, ila majina yangu ni Amina Ali Chitombika. Yeah, and kiukweli niko tayari.
You ready?
Yes.
Let's go. Actually hapa tunaanza na swali ambalo la kibiashara. Swali la kwanza linasema hivi, je, ni kweli a customer is always right? Ni kweli mteja, yani yeye ni always yuko sahihi? Yani hakosei? Yusra, what are your thoughts?
Kwa upande wangu, mteja ni kweli ni mfalme. Haijalishi atakuja na sheets gani, lakini mwisho wa siku unatakiwa kama mfanyabiashara uhakikishe unaipata ile pesa. Umeona? Though sometimes, yani kuna mtu anakufanya unaona sasa subra yangu inafika mwisho.
Inafika mwisho.
Yani kuna mtu anaweza akaja, yani unavomtreat yeye mwenyewe anavyokuja, anakuja kishari, yani kuanzia mwanzo. Umeelewa? Kwa mfano mtu anakuuliza, let's say, una uhakika nitapendeza? Hiyo nguo na nisipo dada, yani ninachotaka kitu ninachokiona mtandaoni ndio kiwe chenyewe. Umeelewa? Mimi ninachoamini, naamini katika choices zangu. Umeelewa? Kwa kama wewe umekiona kwenye mtandao kiko
One of my choices, that mean you should trust me.
Yes.
Ehe.
Lakini mtu anatanguliza, yani anakuja kwanza yeye mwenyewe kwa kukutishia amani ili aone,
Anaanza na negativity.
Tena sana sana wateja wa kike wallahi, yani ni changamoto sana.
yeye anaanza na negativity.
Kwa upande wangu mimi naona customers is, yani sio kwamba muda wote wanakuwa wako sahihi. Kwa sababu gani? Kuna mteja anafika kwanza dukani kwako, kabla hata kuulizia huduma kufanyaje, anaanza kucriticize ofisi.
Yes.
Mteja anaanza kuambia ndo hapa, mbona padogo, mbona yani tayari anakupiss off, wakati kiubinadamu pengine huwezi jua ndo nimejikusanya nimeanza hapo, au pengine ndo napambana labda na mimi nataka niwe na kikubwa.
Tayari anakuwa
Kwa hiyo tayari mtu inakupiss off. Kiubinadamu mtu unaweza ujikute umetoka kabisa kwenye ile modi ya kufanya naye biashara. Umeona? Au umjibu vibaya, au ni kwa sababu tunatofautiana mioyo ya kunini? Yaani ya kuvumilia au kuhandle vitu, umeona?
Ya kuhandle vitu.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sio mteja ni mfalme, lakini sio kwamba customer is always right.
Yeah. Kuna muda na wao pia wanakosea.
Waswahili anasema utakapokuja ndo nitakapokupokea.
Japokuwa ni kuna muda kiuhalisia wafanyabiashara wengi tunajitahidi, yani tunajitahidi kushusha hasira.
Kweli.
Wafanya asilimia kubwa wafanya, ukikuta mfanyabiashara mpaka ameshout, Ujue limemkwaza sana, unless labda kuna mtu tu ana hulka ya
Sana.
Ya ukorofi, kweli.
majibu mabaya yeye. Kuna wafanyabiashara wengine wanakuta mtu ana hulka ya majibu tu mabaya na dharau, lakini asilimia kubwa ya wafanyabiashara anajua anachokitaka ni pesa. Kwa hiyo haijalishi kuna muda unamkwaza, lakini anacho target, as long as utanipa pesa, acha nistahimili.
Ehe.
Umeona?
Whether labda
Nistahimilie hichi kitu, lakini kuna watu yani wana majibu mabaya mabaya. Hata kama yani imetokea changamoto, hebu ni face. Alafu hata kama utanipigia simu utafanya, lakini nielezee kiutaratibu, mimi ni binadamu. Kama kuna option ya yani kama kuna hitajika yani kitu, yani mfano mimi kuna mteja alinitafuta, tulifanya naye biashara mwezi wa pili Ramadhani, anakuja kukwambia hivi, nimeijaribu nguo hainitoshi. Imagine, nimeijaribu nguo dada hainitoshi. Mwezi wa pili huu mwezi wa sita amenitafuta anakwambia nimejaribu nguo haijanitosha, naomba niirudishe.
Mwezi wa pili.
Wewe kama mfanyabiashara, yani hicho kitu unakipokeaje?
Kwanza it doesn't make sense. Huo muda wote alikuwa wapi?
Alikuwa pia anasema nilikuwa na mambo mengi, alafu sio nguo ambayo nilitaka kuivaa hivi karibuni, kwa hiyo niliiweka tu. Leo ndo nimepata sehemu ya kuivaa na ijaribu hainitoshi. Sasa mimi kama mfanyabiashara namwambia haiwezekani, haturefund. Sasa mimi nitafanya, si mteja wako, mimi sijakwambia unirudishie pesa. Mimi nilichokwambia nibadilishie tu nguo. Unaona, mtu kama huyo anakuja hivyo. Alafu imagine hiyo nguo wewe kama mteja labda mwingine akitokea mtu ameirudisha nguo ambayo ilikaa kwake miezi 4, wewe ungekubali kuipokea? Aya, huyo mteja kama huyo unamkatalia, anaanza kukujibu vibaya. Je, wewe ukireact sometimes, yani amevuka mipaka, unakosa au sio sawa?
Ni makosa au ni sahihi?
Ndo wanasema the customer is always right, lakini pia jamani, na sisi wafanyabiashara ni binadamu.
Ni binadamu kwa kweli. Kama ambavyo wewe una hasira au wewe ukijibishwa vibaya utakasirika, utaumia.
Ambapo wewe ukiwa kwenye field yako kama ni kazini, you want that respect. Unaona, you earn for respect. Unatamani kufanya kazi na mtu kwa amani. Na sisi wafanyabiashara jamani, hii ndo sehemu zetu, hizi ndo ofisi zetu, ndo utafutaji wetu wa riziki. Kwa ambavyo ungetaka ile heshima kule ofisini kwako, na sisi huku pia jamani, mtuheshimu. Not just tunawapenda, yes.
Tunawapenda lakini muwe mnatuonea huruma.
Not just because sisi labda tunaonekana sana mitandaoni, we can shout labda hiki nunueni hiki nunueni hiki, haimaanishi kwamba hatuna maisha, hatuna familia, we got all that. Kwa hiyo mtuhurumie, mnunue, mtuhurumie. The next question hii imebase kwenye mahusiano, inasema kwamba je, mwanaume anapaswa kulipa kila kitu mkiwa kwenye mahusiano?
Yaani mume au mpenzi, je, yani yeye ndo anayetakiwa kuprovide kila kitu, yani kila kitu kuhusiana na wewe?
Hivi si nimesema swala la mahusiano?
Ehe.
Me my thoughts.
Yeah.
Ndio. Au
Hapana.
eh?
Kwangu mimi.
Mwanaume anatakiwa alipie nyumba, alipie ada za watoto, alipie na nini, all the bills in the house.
Yeah.
Yeah.
Lakini una maisha yako mengine ambayo ni nje ya kazi yake. Kwa mimi ninavyoamini. Mwanaume, yes, labda biashara yako,
Yani you mean my personal stuffs? Ah, no, hiyo haiwezi kamwe. Sasa itakuwa ni ubinafsi jamani. Yaani biashara yangu mimi anilipie, yaani labda kama umekwama, kuna ile labda mume wangu nisaidie hiki, ehe, mpenzi nisaidie hiki akakusupport, lakini sio obligation, yes.
ehe, umemuomba kusupport, lakini sio haki yake.
Lakini when it comes to me, labda kama ni familia na maisha ya familia, ni obligation yake, yes.
Kula, makazi, malazi, chochote.
Kwanza hiyo ndo inamfanya yeye awe mwanaume. Sasa kama tukisema tugawane gawane majukumu, sio yeye kafanya hiki, mimi nikafanya hiki, yaani mimi hata namheshimuje?
Yes, kwa nyumbani no, kwa nyumbani ni haki ya
Kwa sababu I can do it all alone. Yaani wewe uko wewe kama pale, yaani mimi nakuheshimu. How do you earn that respect? Mimi nikuheshimu wewe kama mwanaume kwa sababu unabidi uwe responsible.
Sure.
Yeah. Yaani tena ukiwa responsible, yani trust me, ukiangalia familia nyingi ambayo wanaume wako responsible, hamnaga makelele. Ni makelele ni machache sana kwa sababu yani unasema jamani, huyu baba wa watu jamani, hadi hiki ni mkosee sana unakuta ni kanyooka hivi mpaka kuna mambo yani unajisikia haya.
Mbona anafanya majukumu yake?
Unasema jamani, hebu nimwache. Au kuna jingine nasema hebu ili nijifanyie, baba watu anajitahidi sana. Hata kama kuna mapungufu lakini he's trying his best.
Kweli.
You can see that. Hata yani ni machache sana kukuta huyo mwanaume aheshimiki. Lazima awe anaheshimika.
Lazima.
Na wanaume they want respect. Lakini how do they earn that respect? Wewe uweze ukawa sio ikifika sio bili ya maji mama tunaanza kutafutana. Alafu nije nikuheshimu.
Sio kweli.
Sijui watoto wa ada imefika shule tunaanza kutafutana. Oh mama fulani unajua. Sasa wewe unakuja kama mwanaume tena hapo.
No, lakini Zuu kuna kukosa pia. Ehe. Kwa sio ndio ni jukumu lake au ni nani kufanya?
Ndio maana tunasema hivi, do it hata ikifikia hatua unaona unasema kweli mme wangu hapa amekosa, lakini anajitahidi kwa upande wake, umeelewa?
Umekwama. Yeah, sure.
Lakini sio wewe za kwako chungu tu, na wewe ndo baba wa familia, na wewe umeiamua. Unajua familia ambayo unatokea wewe hujaichagua, umejikuta. Lakini familia unayoitengeneza una uchaguzi. Ina maana ulijua hapa naenda kutengeneza familia, naenda kutafuta mke, and the responsibilities are yours.
Unajua, yeah, sure.
Unamkwepea nani sasa? The next question nasema hivi, je, ni kweli bei ndogo huvutia wateja?
No,
Why?
Kweli.
sio kweli.
Ila ni kweli.
Kweli.
Ni kweli, unajua wanasema hivi, kila biashara ina aina ya wateja wake. Kuna vitu yani unaweza kaza hivyo, huyu anauzaga kweli, na unakuta anauza na ana wateja wake.
Yes, ndio maana tunasema hivi, kila biashara ina wateja.
Ehe.
I mean, kila biashara ina wateja wake, lakini haimaanishi ukiwa na bei ndogo ndo utawavutia wateja. Kwa sababu obvious, ukiwa na kitu cha bei ndogo, yani lazima na quality yake itakuwa tu inaendana na bei yake. Umeelewa? Lakini utakavyokuwa na bei kubwa, umeinunua na wewe hicho kitu umekinunua bei kubwa au umezingatia quality fulani, umeelewa? Kwa hiyo tutatofautiana wateja. Kuna watu wenyewe level zao hizi, ndio maana unaweza kukuta wa bei ndogo anauza na ehe,
Ah, we are coming to a point. Sikiliza swali. Bei ndogo huvutia wateja?
Ni kweli inavutia kwa sababu ngoja
Inavutia.
Baadhi Zuu, kuna watu wengine, sikiliza sikiliza, kuna watu wengine Zuu
nikupe ngoja nikupe ngoja nikupe ngoja nikupe.
Mama, unamnanili, unamsukuma mgeni.
ukimtajia kitu, samani mgeni, kuna watu wengine Zuu ukiwaambia kitu bei ndogo anaogopa.
Ehe.
Nikwambie hivi, mfano wewe, sawa, wewe subiri subiri, tunatofautiana levels za maisha, umeelewa? Mtu wa level fulani anapenda vitu bei hizo, ndio maana unakuta tukienda labda sehemu nipunguzie. Kuna mtu mwingine Zuu, kuna kitu mfano leo wewe umepita, sawa, ukakutana na USB inauzwa 5,000, simu yako umeinunua shilingi ngapi? Obvious utaogopa, nikienda kuua system charge yangu, utaogopa kukinunua kile kitu. Lakini hiyo hiyo USB ingeuzwa 50,000, hiyo hiyo umechekechwa tu ukatajiwa bei kubwa, ungeona yes, this is it. Lakini kuna level fulani mtu ya maisha ukifika, kuna vitu unaogopa kwa sababu
Ngoja mimi nikukatishe hapo kwanza, sawa? Kwenye swala zima la wateja, mfano una biashara yako, sawa? Sio kwamba bidhaa zote utakazouza zitakuwa na bei ndogo au kubwa. Umeona? Lakini tunasemaje kwamba bei ndogo inavutia wateja? Kuna watu ndio wana uwezo mkubwa lakini still wanavutiwa na bei ndogo. Mtu anaweza afike hapa
Yaani it depends na character ya mtu. Unajua kukutana na mtu yani unasema jamani.
ana bargain vizuri sana lakini sio kwamba uwezo wake ni wa chini.
Au unasema hivi huyu mtu ana uwezo wa kununua hiki lakini kaamua kununua hiki. Na kuna watu, sikia nikwambie, naweza nikajitolea mimi mfano mimi binafsi.
Ehe.
Mimi na sio kwamba nina hela au sina hela, niko pale katikati. Lakini actually vitu ninavyopendaga kuvivaa ni at least na consider quality. Lakini nikisikia kabei kadogo, hebu tukaone. Yaani you see the way it catches attention. Unaangalia hata wafanyabiashara ambavyo they do their hooks. Yaani unakuta vitu anasema hivi labda leo jinsi 10,000 10,000. Umeelewa? Hata kama kuna jinsi 50,000, ile tu akisema 10,000 ina catch attention. Alafu lazima uangalie majority, achana na minority. Sisi Tanzania bado tuko kwenye uchumi wa nini?
Wakati.
Wakati
Yeah, sure.
Wakati, yes. Yaani wewe unavyovyoza ni kweli kuna watu wako hadhi fulani na juu na juu. Kwa hiyo ukiamua kuweka vitu vya bei kubwa utawapata wale. Lakini majority ni wa chini. Inategemeana na target yako.
Lakini pia unapoweka bei ndogo uta attract watu wote wa pande mbili, wenye uwezo wa juu, wa kati, hivyo. Alafu pia mtu anaweza aje hapa akiwaza anahitaji let's say nguo ya 30,000, Lakini kafika hapa ana uwezo wa nguo ya 150,000, akabadilisha mawazo.
Wa kununua laki akanunua.
Umeona?
Yes.
Lakini mpaka kafika hapa ni bei imemvuta.
Lakini ile kilichomvutia ni umesahau kipindi kile cha Ramadhani.
Kilichomvutia. Ah, kweli, sell pia labda kufanya sell, mtu anakuja uwezo wa kununua kitu kikubwa, ana uwezo
Kipindi kile cha Ramadhani tulisema nguo zote laki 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 laki. Yes. Mtu hata kama ana uwezo wa kununua baibui la 500,000, lakini kasikia laki kaja mbio.
kaja ya.
Kwa hiyo akikutana na 400,000 kalipenda kuliko la laki atachukua.
Anachukua.
Kwa hiyo yani bei ndogo is the hook na ina catch attention sana. Yes.
Ya, nimewaelewa.
Anasema marriage versus single life. Nani ana furaha zaidi? Ehe. Marriage au hata mahusiano versus single life. Ehe.
Nani ana furaha zaidi?
Atufanye hivi marriage na mahusiano versus single life. Yani either you're married au uko kwenye relationship versus single life. Who is happier?
Ujue niwaulize swali. Kuna aina watu anajiita yuko single kwa sababu hayuko committed tu na mtu, lakini anakuwepo ana vimichezo michezo vyake. Je, huyo tunamterm kama single au huyo tu ana tabia zake mbaya?
Huyo ni single.
Single gani una watu?
Ah, basi tufanye tu marriage na single kweli. Kama mtu hajaja kwenu, hajajitambulisha, hajatoa mahari, hata kama mna miaka 10 you are still single. Tuendelee, tufanye marriage na single, tuachane mahusiano tabia mbaya.
Ah, marriage na single life.
Mimi kwa kweli, kwa sababu sijaolewa. Kwa hiyo mimi binafsi mpaka sasa hivi mimi nina furaha na maisha yangu ya usingle.
Okay.
Mimi
Aha. Binti Sayuni.
kwa mtazamo wangu, kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu amesema ndoa ni swala la, yani ni kile kitendo tu, ni baraka tayari mnapata, umeelewa?
Kabisa.
Yani japokuwa kuna changamoto zipo kwenye ndoa, umeona, lakini haimaanishi kama mimi nimepitia changamoto kwenye ndoa, watu wote kwenye ndoa wana nini, wanateseka. Japokuwa kwa research inavyoonyesha sasa hivi, hata watumishi wa Mungu, kuna mchungaji nilimwona anasema hivi, "Why marriage ring is put on left?
Ni kubaya.
Because marriage is not right." Akaanza kucheka mimi akasema, "Don't quote me wrong."
Kwa kina ndoa wanatutisha ambako kwenye ndoa jamani.
Umeelewa? Yes. Kwa hiyo kwa mimi yani kwa dini, yani mimi sijaolewa, kwa hiyo yani sina point ya kutetea kwamba ndoa labda nitateseka kupitia labda kitu nilichopitia mimi sijaolewa. Kwa hiyo sasa, lakini kutokana na dini Mwenyezi Mungu hawezi kumuingiza mtu sehemu ambayo yani ni akampa kitu mtihani. Inawezekana labda huyo mtu sio sahihi kwake, lakini huenda akiachana na huyu akapata mwingine aliye sahihi, huenda akaenjoy. Kwa hiyo inawezekana tu mimi ninavyoamini, japokuwa sijui, inawezekana uliolewa na mtu akawa sio sahihi au ni mtihani kwako, akaja kwa ajili ya kufundisha kitu fulani, ila tunaweza tusiseme ndoa ni mbaya, yani tukaiwekea kwamba ni mbaya.
Alhamdulillah.
Inawezekana ukipata mtu sahihi ukaenjoy, umeelewa, ukaenjoy zaidi, ukafurahia, kwa sababu kuna watu kwenye ndoa tunawasikia wanalalamikia ndoa ni mbaya, lakini kuna mtu mwingine tena huyo huyo aliolewa anakuja anakwambia, nyie wasichana oleweni, ndoa ni nzuri, mimi niliswali, nilifunga. Hata Wakristo unakuta anatoa zile ushuhuda, nilifunga mimi siku 40 kavu, nikaombea kitu fulani au nini, nimepata mume na enjoy. Kwa hiyo sasa unashindwa kama hujaolewa, unabaki dilema, which is which, ni ndoa au ni labda na wenzetu waloolewa watasema, lakini sijui, labda wewe kwa mtazamo wako unalionaje?
Sana.
La mahusiano na ndoa ni kipi kina furaha kuwa single?
Au tumpe glasi ya maji kwanza? Ehe, kipi yani we?
Unazungumzia vipi kwa kina ndoa?
Mbona mmenikalia kuoni mwanetu?
Labda
Sinimana ya general.
nimejibu kwa opinion zangu, wewe unaonaje?
Sasa mimi experience yangu haiwezi kaa na experience ya mtu mwingine.
Yeah, sure.
Lazima zitofautiana. Lakini majority, turudi kwenye majority, achana na minority.
Okay.
Mimi ambaye nishawahi kutesti maisha no. Karudisha mpira.
Kwa kipa.
Kwa kipi?
Single life for life.
Aya.
Kwa single life.
For life.
Akitokea sasa mtu anataka umshauri aolewe au asiolewe, unamshauri nini?
Ndo maana alisema kwamba experience yake sio sawa ya mtu mwingine.
Yeah. Exactly. Lakini yani binafsi ndio maana nimesema hivi, mimi maisha yangu ndo haiwezi kufanana na mtu mwingine. Mtu nilokutana naye hawezi ndo huyo huyo mtu akakutana naye tena.
Hata kama ni huyo huyo, labda ni huyo huyo.
Sasa kwa nini watu ona watu walioolewa wengine anakwambia hivi, watu walioolewa wengine anakwambia hivi, ukimwambia kwa hiyo tuingie tusiingie, dada, hebu endelea kuuza maabaya, hata wateja wangu anakwambia
Amina anacheka. Eh. Yaani mimi
Na kuna hiyo wanasema adui yako muombee ndoa.
sasa mimi sielewi. Kwa nini waseme adui yako
Yaani
ila mi nasema hivi, yani mimi naonaga umri perfect.
muombee ndoa?
Nakumbuka juzi nikwambia ile mada tusema nimeingia mdogo, watu walinichamba. Lakini trust me, umri perfect huwa kwa mimi ninavyoona, umri perfect wa mwanamke kuingia kwenye ndoa at least 27.
Uingie ndoa na utayari, akili imekua.
At least.
Yeah, sure.
Yani 27 kuna vitu unaweza ukavidadavua. Kuna vitu ushakutana navyo kwenye maisha unaweza kutofautisha. Umeelewa? Yani unakuwa una akili alafu labda ushapitia ukajua huyu sahihi, huyu sio, nataka wa hivi, nataka wa hivi.
Lakini pia sio tu kwa upande wa wanaume peke yake, kwa age ya 27 hata wewe mwenyewe binafsi utakuwa umejifunza mambo, unajifunza jinsi ya kucommunicate. Unajua, yani unakuwa
Exactly.
Lakini
Tena
umepunguza utoto utoto mwingi.
pia subiri nikwambie,
wanawake wengi waga tuna tabia, yani tunataka wanaume wa read our mind.
Umeona?
Unaona, we can't communicate, yes.
Yani unataka mtu akuelewe wewe. Umeona?
Lakini ukishakuwa mkubwa, yani kuna vitu unasema hiki niacha nacho, yani I'm grown
lakini pia
Au kwa nini nisimwambie
now.
unaona, subiri
huyu mtu kwamba hiki kitu kiko hivi? Kwa nini hivyo?
Sitaki, nataka, yeah.
niseme, labda kwa mimi, unaona unavyokuwa na akili na machua, kuna vitu unaviacha tu. Kama umeolewa sasa hivi, mimi siwezi kukumbatia marafiki, umeelewa? Nitailinda ndoa yangu.
Exactly.
Lakini ukiolewa uko na 23, uko chuo, yani wewe uko chuo bado una entertain mambo ya company.
Eh. Au 22.
Mume wako akikukataza urafiki na wenzio, labda wanakwambia tunatoka tunaenda sehemu,
Au wenza.
Unaona kama
You can't understand.
huwezi kuelewa, unaona kama ananinyanyasa, yani wewe utakuwa wa kuibaiba.
anakunyanyasa.
Sasa unaiweka ndoa yako hatiani, which is mimi sasa hivi labda imetokea umeolewa, kuna vitu ambavyo unajua hivi nilishaga vifanya na havikunisaidia chochote, labda kutoka, tulitoka sana na marafiki zangu, tume have fun.
Kuna mashaka, exactly.
Sasa hivi acha nimsikilize mume wangu, nizingatie ndoa yangu. Kuna vitu mtakaa muongee na mume wako utavitunza kama siri, lakini ukiwa mdogo uelewi, unaweza kutoka unasimulia marafiki.
Alafu exactly, mdogo unaweza hata ukasimulia. Alafu pia ni ukiwa mdogo unakuwa una ndoto nyingi, unaona, unakuwa una priorities nyingi, umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo yani ndoa inakuwa ni less of it, umeelewa? Yani uhisi kama ni kitu ambacho unakihitaji sana, au yani your life inaweza ikachukuliwa sana na ndoa, uhisi. Kwa hiyo yani ile ndoa inaweza ikawa, lakini wewe mfano mimi hapa, mimi nilikuwa kwa ndoa lakini nilikuwa na maisha tofauti kabisa. Mtu anaweza akasema hata sijaolewa, nitaendelea tu na maisha yangu, nitatoka, nita nini, mme tu yupo kama yupo, umeelewa? Kwa hiyo ni hilo ni tatizo, lakini siwezi.
Which is sasa hivi ukiolewa unajua majukumu yako.
Huwezi.
Nitoke dukani mapema niende yes, nikampikie mume wangu,
Najua kwanza nimeolewa kwa sababu gani, natakiwa labda niende nikapike, unaona kuna watoto, I should do my responsibility. Hata kama nisipopika mimi nitahakikisha chakula kipo, kwa sababu hizo ni responsibilities zangu.
kipo kwa wakati. Na unapopata muda utampikia mume wako.
Exactly. Na kwa sababu nimeisha kuwa ninajua ndoa ni nini na ninataka nini hapa.
Na tukirudi kwenye hilo swala la nanilia la unapokuwa mdogo mwenyewe binafsi una ndoto. Umeona?
Exactly.
Sasa ndoto zinahitaji muda, zinahitaji akili na nguvu. Same like
Alafu unahisi kuna maisha mengine tofauti na yale, unaona there's more to come. Kwa hiyo kiasi kwamba hata yule mume wako mkivurugana tu kidogo, sema mimi mdogo, nitapata mume mwingine, nitapata mwingine wananipenda.
Nitapata mme mwingine hivyo.
Yaani you understand that mindset. Ni tofauti sasa hivi ukutana na mtu wa miaka 27, 28, alishamaliza kila kitu. Akikutana na wewe anasema this is where my life is, unaona? Atawaza kifuatacho hapa ni watoto na familia.
Yeah.
Umeona? Tofauti na mtu wa miaka 23, mtu tena ukibahatika usipompa mimba mwaka wa kwanza, bro, imekula kwako. Yaani ni mtarukaruka mpaka afikishe miaka 28, mwacheni kila mtu aingie.
Aende na njia zake.
Kwa sababu alikuwa mdogo. This question nasema hivi, kumpa your partner access ya account zako ni upendo au ni ujinga?
Ni ujinga.
Ni ujinga.
Ujinga Pro Max. Should we discuss this au tushasema tu ni ujinga tuendelee na
Ujinga, ujinga. Haina hata haja.
Ujinga.
next question?
Ni ujinga.
Kuna watu wengine wakipenda amekufa anatoa kila kitu.
Na sio tu kumpa akaunti yako, hata ile kusema sijui tuna share account.
Hatakiwi kwanza kujua hata unamiliki kiasi gani. Yaani wewe sema sipatagi mimi kila siku. Yaani kweli, kwa sababu subiri nikwambie, wanaume wenyewe mwanaume unakuta ana familia na nini, lakini ana siri zake kulingana na kipato chake, kwa sababu anajua nikimwambia tu mke wangu vitu vyangu ataanza mtoto kaishiwa hiki sijui nini, unakuta na wenyewe anakuwepo na nini na privacy zao. Kwa nini wewe ndo wewe kwa nini
Kwanza yani swala la pesa jamani ni confidential.
Ni confidential, mtu tu
Eh, confidential.
Hapana, kwa kweli.
ndugu yako huwezi kumwambia.
Kila mtu tu abaki na zake.
Mzazi pia, labda mama yako.
Hii hapa the next question is kama anataka kufanana. Anasema, je, partner wako anatakiwa kujua kila kitu unachomiliki? Hamna, lakini
Hapana.
Mimi sitaki, mimi sijui.
anatakiwa. When it talk to marriage, unajua ndoa haitakagi usiri sana. Let's say labda umeenda umenunua kiwanja, utaacha kumwambia mume wako hivi? Utamwambia. Yaani
Namwambiaje? Aje aniambie tupangishe.
nitapangisha kiwanja watu walale nje.
Ngoja nikwambie. Mimi kwa kweli hapana. Mimi nitaangalia vitu vya kumwambia kwa sababu ngoja nikwambie.
Inategemeana na aina ya mume uloana naye.
Bwana, hapa duniani kila mtu amekuja kivyake, anaondoka kivyake. At some point you have to be selfish. Mimi najuaje kama umeniambia vyote? Hata kama ndio tunaaminiana, tumeishi wote, tumeoana, lakini mimi naaminije siku ghafla umenigeukia? Naanzia wapi?
Yaani kumwambia vitu unavyovimiliki doesn't mean kwamba unampa umiliki.
Mbali na hapo,
Yaani it's just
Yaani
Zuu,
a matter of
subiri,
ngoja
being honest.
tumevichuma tuko pamoja.
nikwambie kitu.
Yeah. It's just a matter of being honest.
As long as tuko wote. Ngoja ndio kuwa honest.
Yaani labda hivi mimi niseme kwa upande wangu.
Eh.
Kama sisi ni familia, kama una akili, kuna mtu ana akili hata ukimwambia, kuna mwingine Zuu ukimwambia tu na kitu fulani haina wanaume, ndo anaanza
Sema hivi, it depends na partner.
Mambo ni mbali na uchoyo.
achana na uchoyo, mwingine anakipigia hesabu.
Hivi wewe nikwambie kitu?
So uchoyo, roho mbaya,
Unaweza ufanye
Roho mbaya na mwingine
anaangalia usielewe.
vitu mfano.
anavipigia hesabu. Huwezi kuniambia Zuu wewe umeolewa, nikutolee mfano. Umeolewa na mwanaume mvivu, umeelewa? Yeye kila siku anafanyaga kazi, analeta tu hela ya chakula. Wote mnafanya kazi. Wewe umejituma, umejituma, labda mnaishigi nyumba za kupanga.
Jamani, Yusa, achilia mbali uvivu.
Sikiliza, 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 sikiliza.
Umenunua viwanja, mtu anataka akachukue mikopo.
Nisikilize pia, umesikia? Wewe unafanya kazi, umeona? Umejichanga changa, umenunua kakiwanja. Ukaanza kuweka vitofali taratibu taratibu. Mwenzio na yote mnafanya kazi. Labda yeye ameajiriwa au umejiajiri whatever. Lakini yeye mwenzako hajitumagi. Mwisho wa siku umekamilisha kanyumba kako, atakubali muendelee kulipa kodi na kuna nyumba?
Sio kweli.
Sasa if you have kids, kwa nini muendelee kuishi kule? Si mkaishi tu kwenye nyumba yako au?
Yani sijui sijui. Mimi sijui.
Mimi kwa kweli kuna vitu siwezi kumwambia vyote. Hiyo iko wazi kabisa.
Mimi sielewi.
Ambavyo viko open na siwezi kuficha nitamwambia. Ila ambavyo naweza kufanya mwenyewe behind naficha vizuri na sisemi.
Ndio nyewe mnatapeliwaga, mnaanza
Hapo ndo nitakuwa nalia kisa ndakufa Kijerumani na tai shingoni.
Kiwanja kimeshauzwa. Kumbe kiwanja kiliuziwa watu wawili.
Kumbe tuliwazia watatu mlango, lakini
Mama anakwambia nenda kapambane, si ujifanye unajua usiri wewe.
fresh tu, lakini siwezi kumwambia mtu.
Mimi sielewi kwa kweli.
Aya, mtu ghafla
Labda tuje tuulize wazazi,
Ni kwamba tu ni
umeshtuka kumbe mume wako.
lakini kuna watu
kumwomba tu, nikwambie the
Sikia.
wanaambianaga
crucial thing ni kuomba tu Mwenyezi Mungu upate partner ambaye hata kuonea wivu, hata kuonea tu wivu, yani
ni sahihi au supportive. Yes.
Aya, ndio hakuonei wivu Zuu,
wivu tu.
Si ndio nakwambia supportive ikiwemo sio hela, sio hela.
sawa. Sikia. Sikia, sikia.
Mwingine anakwambia hivi, labda nimepata kiwanja, una uhakika ni sehemu nzuri, una uhakika hakuna mwingine, hebu twende tukakione.
Ina maana akiwa hana wivu as a partner lazima aseme in that site, umeelewa?
Sawa, anaweza akawa hana wivu, amenyooka na nini, lakini wanaume huwa wana maamuzi yao pia binafsi ya kiume. Umeelewa? Ghafla akachukua mkopo kashindwa kulipa, mke wangu una viwanja ulinunua.
Ila wanaume nao wanaingizaga wenzao shaka.
Una viwanja ulinunua, nisaidie ni nini? Umeona eh?
Ni kweli lakini.
Ila hapa uangalie akili ya mtu.
Kwa hiyo kwa vitu ndio maana hata tunaambiwaga hivi, hata unapomkopesha mtu mkopeshe kitu ambacho hata akikudhulumu usiumie, uwe mwepesi kusamehe. Umeelewa? Kwa hiyo kama na share na wewe hiki, hata ikitokea any coincidence kwamba tumeuza, umepata matatizo, umefanya nini, tukishare tukakiuza tukafanyeje, kwangu mimi ni family life, sawa.
Sasa ndo nakwambia hivi.
Lakini niwaulizeni swali, mimi sielewi.
Sasa kwa mfano when it comes to your turn, wewe mme wako anunue vitu asikwambie.
Anunue kitu asikwambie, ndo nilitaka
What would
Ni sawa kwa sababu
kuuliza.
you feel?
mimi mwenyewe pia siwezi kushare vyote.
Wewe Amina, wewe.
Sasa
Labda kama haniambii chochote cha kwake, lakini kama kuna anavyoniambia vingine haniambii, ni sawa.
Wewe utajuaje akwambia au anakwambia?
Amina.
Sasa ndo mambo kama hayo, mimi mwenyewe binafsi nitajuaje kwamba yeye alivyoniambia ni vyote na mimi nimwambie vya kwangu vyote?
Hivi subirieni niwaambie.
Amina, lakini when it comes to love, family, marriage.
Ujue
Love, love, love.
Ulivyonitolea macho love, love, love.
subiri nikuulize swali, subiri nikuulize. Mimi sielewi kusema kweli, niko dilema. Kwamba inatakiwa ni sawa au sio sawa, kwa sababu sijaingia kwenye ndoa, lakini kwenye mahusiano ni vizuri kuficha vitu vyako, umeona? Lakini kwenye ndoa
Mahusiano kwanza, hata mkiachana wenzako akakuletea majambazi.
Kwenye ndoa unajua yule ni kiongozi wa familia. Hapa ukimwona mume wako 50 hamisha 50 okota, ndio sio vizuri kumwambia.
Yeah.
Havichelewagi jamani.
Lakini kuna wanaume hivi akigundua unamficha, labda una kiwanja sehemu au una biashara
Yaani mimi binafsi
Tamwambia nitaka kusurprise.
zako,
nikigundua kuna vitu labda mume wangu ananificha, I won't feel good.
utatandikwa makofi, anakuficha, sio sawa eh.
So, yes. Yaani ndo kama msemo wa Isa, labda nigundue ni 50 hamisha 50 okota.
50 okota eh. Ila kuna wanaume hawapendagi kitu cha mwanamke, unajua.
Nasema huyo hata nikimwambia hamna faida yoyote.
Mfano umemficha mwanaume, hujui kama hiyo ni risk, labda mume wako mna watoto, vya kwake anashia na wewe. Vipi akigundua, huoni kama utaachika? Ujue wanaume hawapendagi ujinga. Umevipataje? Ujue anaweza kufremia kesi hapo.
Sikiliza, sio wewe subiri.
Kwa nini
Kwani ni ndoa ngapi mwanaume amemficha mwanamke na inajulikana baadaye unakuja kujua kumbe mume wangu alijenga na ndoa hazivunjiki?
Lakini wanaume wengi wanashare, lakini pia mwanamke huwezi kushindana na mwanaume.
Hiyo mentality ndo inayowaponza wanawake wengi. Mwisho wa siku unakuta mtu kila hadi yani nimejisikia, ngoja
Mgeni utanipiga makofi.
Mgeni atatupiga.
nikwambie, subiri kwanza. Unakuta mtu mpaka nani biashara anampa mtu kiwanja akinunua, andika tu kwa jina la mwanaume, ni mwanaume.
Usiandike. Mimi sijamaanisha usiandike.
Ndio hizo mentality eti mwanaume ni mwanaume.
Sijamaanisha uandike, ila arijalu kawamuna ala nisai, mwanaume ni kiongozi.
Kwa hiyo unaposema Zuu ndio ni kiongozi.
Ndio maana vitu vingine asipokupa baraka, yule ni mume wako. Unajua labda ndio maana nikasema hivi, labda 50 hamisha 50 okota.
Alafu na wewe una tayari wewe unatengeneza ile distraction ya bondi
Uchoyo unaweka
Ndo nimewauliza hivi
mlionayo.
bondi.
Zuu, ikitokea sawa, wewe umegundua mwanaume wako amekuficha kitu, ndoa inavunjika haivunjiki?
Sasa huyo naye yule si mwanaume.
Haivunjiki. Ila yeye akijua wewe umemdanganya, ndoa inavunjika. Yule ni hizo mentality ndo mbaya zinazotuponza
Mimi kuvunjika
Mgeni.
tunapoingia kwenye ndoa.
mgeni taratibu.
Ni makubaliano ya watu wawili, vitu ambavyo
Lakini from what I know, wanaume wengi waliooa huwa hawafichi wanawake zao kuhusu maendeleo.
Kuvunjika ndoa sio rahisi, lakini kuna ile trust ambayo mtu alikuwekea, unaona?
Labda tu awe mgumu kutoa.
Anaona, unakuta let's say anakuambia kila kitu chako.
Wewe mwanaume ukimficha akigundua ana uwezo wa kukuacha.
Zuu, ndo tunarudi pale. Lakini wewe mwanaume na hiyo ndo mbaya.
Sisi ndo hatuwezagi kuwaacha wanaume, ila yeye anakuacha kweupe. Kwa nini umepewa na nani? Kwa nini hujaniambia?
Na mara nyingi hiyo waga ni kama anakuframe, mtu anaweza akajua huyu anafanya kazi, amenunua mwenyewe, lakini tu ile nafsi kumuuma, anatafutia sababu.
Anakuframe kwa nini? Kwa nini? Wanaume hawapendi, wanaume hawapendi. Yani mimi sielewi kusema kweli.
Mimi sielewi jamani, Mwenyezi Mungu tusaidie upate mtu mwenye akili timamu.
Hapana kwa kweli. Na hiyo point ya kusema kwamba yule ni mwanaume tu,
Amina ndugu yangu. Mimi
Mimi hata kuacha, mimi sikia nikwambie.
Tunawaheshimu, tunawapenda, tunawatii, lakini kuwa mwanaume sio pointi ya mtu kufanya mabaya, kumuumiza mwenzio, kunini.
Mimi nikwambie hivi, mimi eti mwanaume akijua kuniacha that's not a problem, hata kama nina watoto wangapi.
Hapana.
The problem ni humanity. Yaani kwa mfano mimi ningekuwa ni mimi sasa yeye ndo kanificha nisingejisikia vizuri, unaona? Kwa hiyo na hivyo mimi sitaki kumficha out of pity na ubinadamu, vile mtu atajisikiaje. Sio kwamba sio nikijua nitaachika wewe, kwani maisha ni ndoa tu? Kuna maisha mengine. Kwa nini ukawa unaaminisha mabinti wadogo marriage ndio kila kitu? Mwanaume akiingia kwenye maisha yako, sikieni kwambie hivi, sikieni kwambie, I mean nataka nikwambie kitu cha kimoja.
Mungu wangu, mimi marriage for where?
Mwanaume anaoaga who is available. Unajua atakachofanya? Ataangalia kama mabinti sita hivi, alafu ataangalia yule mwenye tabia nzuri katika hao. Alafu ndo come join me in my life. After that atakuweka ndani, ataendelea na maisha yake alipoishia. Wale watano sio kwamba aliwaacha, hajawaacha, amewatuliza tu, kuna kanamna fulani ataendelea nao. Umeona? Mwanaume hawezi akaacha marafiki zake kwa sababu ataendelea nao. Kwa hiyo ndoa ni sehemu ya maisha yake.
Ila men are selfish eti.
Very selfish.
Ndo narudi kwenye hiyo point,
Wanaume ni selfish.
Ni sehemu ya maisha yake, lakini sio maisha yake yote.
Yani nisikilize, ndo na hamna anayepunguza, yani atakuigizia tu.
Ila waga wanapunguza au hawapunguzi.
Yani mimi ninachowapendeaga wanaume ni selfish afu pia yani waga wana prioritize furaha zao.
Atakuigizia tu. I know that. Not you.
Yani kama furaha yake ni akikupa yeye milioni 5 atafurahi, yeye ni sawa, sio shida, angali kama atapata hasara.
So kwamba eti wewe ndio umefly, yeye kafly.
Yeye kafurahi. Kwa hiyo ndo tunarudi kwenye ile point.
Kwa sababu ukipokea ile milioni 5 kuna tu vitu vitu utatufanya ambacho tutamfurahisha yeye. Kwa hiyo getting back to that circle, it's all about him, not you. Na wewe uingie kwenye ndoa uache maisha yako useme eti ndoa ndo kila kitu.
Kwa hiyo
No, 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 no. Yeye kakupa 20% of his life, 80% kuanzia goals, ambition, alikuwa sio ni career, everything kinaendelea alipoachia. Wewe uache useme sasa hivi sasa nimekuwa ndoa, nimekuwa mama, sasa hivi kale ka biashara ngoja niachane nako, sasa hivi mume wangu apende.
mume wangu ananihudumia.
You Utalia kuliko ambulance.
Kitakuramba. Mimi narudi kwenye ile point kwa sababu ifike mahala wanawake tujue jamani, na sisi thamani zetu. Ndio wanaume tutawapenda, tutawaheshimu, but at some point usikie, yani usiende extra sana, ufanye vitu ambavyo wewe mwenyewe kichwani kwako havi make sense. Eti just because lakini ni wanaume. Ila wanaume ndo wakogo hivyo. Mwanaume anafaa hivi. Ah ah, hizo mentality jamani.
Za uzito. Kitu kimoja nilichokuja kugundua kuhusu watu, yaani achana tu na wanaume au binadamu, people will love you when you love yourself.
Yeah.
Yaani ukianza kujipenda, ukajitambua, ukajua mimi nataka nini, purpose yangu, mwelekeo wangu ni huu, hata mwanaume atakayekuja kwenye maisha yako anajua kabisa nimekutana na mwanamke wa aina fulani, mwanamke ambaye ana goal fulani, mwanamke ambaye hayumbishwi, mwanamke ambaye purpose yake ni kwenda hivi. Kwa hiyo mtaenda the way ambavyo wewe ndo umeamua. Umeelewa? Lakini wewe ukiwa wewe akija kwako wewe ndo sawa baba, ulisema nini baba? Haya baba, haya baba.
Tawile.
We we we. Hey. Yaani kwanza loving yourself, it is the goal.
Ui.
Wewe mbona mnanyoshea mimi mkono?
The rest will follow.
Kwani mimi ndo nimewambia
Ah, Tawile mama, wewe si okay dear.
nani Tawile? Okay dear.
Question anasema hivi. Je, ni bora kuolewa na mwanaume mwenye pesa au mwanaume mwenye maono?
Maono?
Maono ya nini? Sasa ukishakuwa na hela si ushakuwa na maono.
Wewe.
Hem, tuachane nayo hii.
Anaona nini?
Mwenyewe naona tutaanika hayo maono mpaka lini?
Tutaona na hizo hela zake.
Alafu hatuyafanyii kazi.
Tutaangalizia hela zake.
Alafu maono gani ambayo maono hayana hela?
Mipango sio matumizi dia.
Sasa atakamilikaje? Sasa maono ya nini
Hapana.
Tutaona.
bwana? Kwanza hatuoni.
Mkiwa na hela mnaona.
Wewe ukiwa lazima muone.
Unaweza ni hela inaonyesha visivyoonekana.
Kabisa. Lazima muone eti.
Ukiwa na hela, wewe uone hata ukichungulia hivi kwenye
Tutaona.
Lazima utaona njia, utaona njia.
hela unamuona Nyerere. Ukiwa na hela njia inafunguka.
Inakuwa njia.
Yesu akasema eti ukichungulia hivi kwenye hela unamuona Nyerere.
Ukiwa na hela inaonyeshaga, wewe unamuona Nyerere hivi. Kwa hiyo tutaona tu.
Tuachane na maono, tutaona.
Wewe hii dunia zu, hata ukiwa na akili kama huna hela huwezi kuheshimiwa. Kuna watu wana hela hawana akili lakini wanapendwa.
Period. Na kuna watu wana akili nyingi hawana hela ila hawana hawaheshimiki.
Kwa hiyo mwisho wa siku katika hii dunia, hawaheshimiki, mtu hawezi kukusikiliza, mwisho wa siku utatumika na watu, yani kwanza utafichwa.
Yaani kuna mtu unasema, "Ii, wewe."
Yani kwa mfano, yani kuna watu watakutumia, hawatakuweka mbele ukajulikana, watakuficha ili wenyewe kwenda mbele kwa sababu wana hela.
Kwa sababu ana hela wenyewe.
Kwa hiyo mwisho wa siku, yes, mwisho wa siku tunachotakiwa, hebu tufanye juu chini, tupambane, tufanye nini?
They use ideas.
Pate pesa.
Wanasema vya duniani vinapita lakini hakikisha vinakupitia.
Vipite kwako. Sure.
Nikuoneshe njia.
Vikuoneshe njia, njia tuvuke.
Njia, yaani maono na njia.
Next question. Je, ni sahihi kumkopesha partner wako pesa za biashara bila mkataba?
Mme au
Your partner, husband, wherever.
Ya partner anaweza kuwa mpenzi, mume,
Anza kuwa mpenzi, mme, it depends.
wapenzi, mtu ukiwa na mpenzi ukimkopesha mkiachana, unaenda kumtoa wapi?
mchumba.
Sina maana anasema bila mkataba.
Sio sawa mkiachana.
Kwa hiyo mwandikishane.
Inategemeana, lakini subiri nikwambie sio wote, yani
Though sio wote, yani kiuhalisia, yani kwa ambavyo tunaishi jamani, watu wapenzi wenye ndoa wanakopeshana tu.
Mimi sipendagi kukopesha jamani.
Subiri nikwambie, unajua.
Mimi mwenyewe sipendagi kukopa. Wewe mwenyewe ni shahidi.
Open.
Sikopagi kabisa mimi.
Subiri nikwambie, subiri sasa nikuelezee kwa mimi.
Yaani labda tu ile nimesahau kulipa au nitakuja baadaye au nani napambana na shida yangu.
Kuna mtu zu, subiri nikwambie, kuna mtu unajua huyu ana hofu na Mungu. Haijalishi leo tutakuwa wote au hatutakuwa wote, hata rafiki unamkopesha, unajua huyu huwa
Atanilipa.
Ndio maana we are coming back to that point.
ana hofu ya Mungu, lazima atairudisha.
Ukitaka usigombane na watu, mkopeshe mtu kama ni pesa, kama ni kitu chochote ambacho una hakika hata akiondoka nacho unaweza ukamsamehe.
Utaweza kusamehe.
Sasa subiri nikwambie, kuna aina ya watu pia. Mimi sipendi michezo ya kukopeshana au kumkopa mtu nisiyemjua. Lakini let's say Amina amekuja na shida au Muma labda Au Chumu, unajua kabisa ni mwanangu huyu, ni rafiki yangu, ana shida. Unahisi nitaacha kweli? Yaani hata kama nina hela zitakuwa zinanisuta huko benki, rafiki yangu ana haha, ana shida kubwa, nashindwa kumkopesha kweli, na ilhali najua ana hofu ya Mungu, hawezi kunidhulumu. Hata kama itatokea leo hii urafiki wetu umevunjika, atafanya juu chini anilipe hela, kisha kila mtu a make steps zake. Umeona?
Ndio maana tunasemaje, we're coming back to the point, mpe ambayo hata hiyo hofu ya Mungu yakighafilika, we
Utaweza kusamehe. Achana na hiyo hofu ya Mungu.
Kwa nini aghafilike?
usiumie. Ah, you never know
Haya, subiri
Pesa
mama.
nikwambie, subiri nikwambie,
mwanaharamu.
Tunaomba tu mwisho mwema, hapa katikati hatujui.
subiri nikwambie. Haya, subiri sasa nikwambie, nikuulize swali.
Ehe.
Labda rafiki yako kakuomba milioni labda 5, 10, wewe unaona ni ndogo? Nitasamee ndio, lakini inauma.
Kama siwezi kuisamea milioni 10 kwanza hata kuikopesha ni riski.
Sasa utafanya nini kama ni rafiki yako labda
Siwezi kuchukua riski kubwa, nitafanya riski ambayo naiweza.
Yaani hiyo riski ya kutompa, riski ya
Umeniomba milioni 10.
utampa milioni 4?
kutompa ni ndogo kuliko riski ya kupoteza urafiki.
Nitampa 4 au 3, namwambia mimi naweza ninayo hii, sio kwamba labda nini, nitakwambia hata sina kubwa.
Kwa sababu unaweza ukampa hiyo milioni 10 ukapoteza huyo shoga na urafiki ukaupoteza.
Hii ndo ninayo.
Ukapoteza urafiki na hela ikapotea.
Assume basi una milioni 10 tu kwenye account, alafu rafiki yako anaomba umkope milioni 10, unaweza kumpa milioni 10 yote? Sio kweli.
Nakwambia hivi, kwanza utapoteza huo urafiki na hela itapotea, kwa hiyo ni double trouble.
Sio kweli.
Kwa hiyo angalia, na wewe mwenyewe tunaweza tukakupoteza.
Na wewe mwenyewe tunaweza tukupoteza.
Nitaamka hizo tahajudi wewe.
Unaona? Kwa hiyo ni bora kumwambia labda anataka milioni 10, shoga yangu mimi nimejipiga piga hapa na milioni 2, tafuta kwingine. Sina ubinadamu.
Ofichi hata kama wewe mwenyewe ulikuwa na 10, una 8 zimebaki.
Hata ukikapoteza hako ka milioni 2 unasema labda alishindwa, alijikaza akashinda, na ushoga bado unakuwepo. Mama, unataka uanze kunyonga watu.
Nikopesheni sasa.
Tukukopeshe hapo tu.
Na shida kama milioni 5 hivi.
Twende next question.
Come and take it.
Come and take it.
Give me account number.
Mkataba.
I think mkataba when it comes to a partner, hapo tumeongea upande wa rafiki, partner. Unaweza ukamkopesha kama ni mume ni
Sasa unamwandikisha mume wako. Umemkopesha mume wako, mnaandikishana.
sasa si ni hela.
Na ni hela za biashara.
Si mwanasheria, kwani mnaga wanasheria?
Mnaandikishana wapi? Mume wako.
Lakini mapenzi yana nguvu zu wewe.
Mume wako kabisa unamwambia mume wangu tuwashe gari
Sio
Ninakwambia
twende tukaandikishane.
kanuniwa.
kila mbwa shingo na sahau.
Unasahau unaenda kumdai mtu kitu anafika kule
Takata.
Ona
Anakupa shingo.
unabadilisha maneno.
wewe Zuu, mume wako huwezi kumwandikisha.
Huwezi. Kwanza huo ni ugomvi, atakasirika na hela sio zake.
Mume wako hawezi, atakasirika, ukoniamini hapo wanaume waga wana hasira.
Basi usimpe.
Mume wako
Sasa kama mtu unajua arudishi, umpe wa nini?
labda kama arudishi,
Mimi tu nitampa ambao nitaweza kusamehe.
Mpe ambao unaweza kusamehe mwenzangu.
Narudi pale pale. Yaani hata kama nina milioni 200, lakini siwezi kumpa ambao siwezi kumsamehe.
Hela
Kama ninaweza kumsamehe nitampa, lakini kumwandikisha mkataba pia siwezi, nisiwe muongo.
mi siwezi.
mkataba labda ziwe hela nyingi jamani, kuna hela ambazo hata kwa mdomo tu mtu kila mtu atakushangaa.
Kweli lakini
Umeelewa? Mimi kwa kweli kwa hela nyingi sio tu mkataba, mtu aje na proposal. Unataka hela zangu unaenda kuzifanyia nini? Mama, usio kwa unaenda kuspend huko. Tuko tunalia shida, kumbe ndo hela zangu unaenda kujilombosa huko, kutawanya mama, kutumia matumizi.
kujilombosa.
Hasa hapo ndo ataanza kusema yani kwa hiyo yani kuomba hela tu nikopeshe, ushaanza kunisimanga we mwanamke wewe.
Jamani, kama ni hela nyingi njoo na proposal.
Mbona zangu ngapi umekula?
Benki unaendaga kukaa hela hivi hivi.
Zangu ngapi umekula?
Umekula, tumekula na watoto wako. Nimekula mwenyewe, ulikuwa ukija humu ndani unalala njaa.
Watoto wetu bwana wewe, mimi ndo nimewaleta duniani ya
Tumesaidizana.
Ehe, let's go.
Tulitoa ushirikiano. Mimi binafsi ndo narudi hivi.
Mm.
Kama ni hela nyingi, mimi nitahitaji proposal.
Mm.
Siwezi nikakubali hela yangu iende hivi hivi.
Mm.
Yaani mpaka yani unishawishi mimi nikukopeshe.
Ya kweli, unajua kuna watu
Whether you are my partner, you are my family, you are my dad, you are my nani, hapana. Yale ni maisha yangu na pesa nimetafuta kwa jasho langu, including kumuomba Mwenyezi Mungu hiyo riski. You just can't come out of blue eti mimi nikupe out of pity kwa sababu relationship tulikuwa na. Kama ni hela nyingi tutaandikishana.
Mimi binafsi niseme tu ukweli, mi niseme tu ukweli, as long as sina uwezo wa kumwandikisha mtu mkataba, nitamkopesha hela ambayo nitaweza kusamehe.
Yani hata kuandikishana tuwezi. Tuache tu masuala ya hela nyingi, kila mtu abaki na zake. Kwa kweli yani turudi tu hivyo.
Hata kama ninazo nyingi, anataka nyingi kiaje, simpi mtu hela ambayo siwezi kusamehe.
Kama ni katika hizo nyingi ulizonazo, unajua kabisa katika hizi nyingi na nikitoa hizi nyingi nikampa naweza nikamsamee, nitampa.
Mhm. Sawa.
Lakini ninajua kabisa hapa nitabaki na kinyongo for
Kwa sababu kwa akili za wanaume
Kwani
life.
zetu hawa wabongo, umwandikishe mtu mkataba.
mnayajua mapenzi? Mnayajua mapenzi?
Watu wanaotapeliwaga na wame zao au wapenzi wao sio wajinga. Mapenzi, love is blind.
Si ndo mimi nimerudi pale pale, utamwandikisha mkataba akuchambe.
Ukiguswa vinyayo hivi, nikopeshe. Mume wako.
Ah, mimi simpi hela.
Unasema umpi? Sasa hivi huyu anasema simpi.
Ah, we you don't know me.
Kuna wanandoa anawakuta zuu, kuna watu wanaanzaga alifu wewe.
Labda kama nilitapeli na mimi nitapeliwe.
Ndio maana tunarudi kwenye point, ndoa ni sehemu ya maisha, sio maisha yote. Lazima uangalie maisha yako. Huyu anakuja sawa ni mume wangu, anataka umkopeshe kiasi ambacho wewe huna.
Period.
Eti mimi nikaanza kurupuka, nikope, sijui nifanye.
Au ile eti mtu una hela unaenda
Za kwako, za kwako.
Mama, kama najua itatengeneza gap kwenye maisha yangu sikupi, na ukinilazimisha ndo sikupi.
Tena we don't talk. Mimi sina uhakika na mtu yoyote kati yenu.
Wewe eti don't talk. Mimi nakwambia hivi, kwa masekeseke nilokuaga napitia, ningekuwa yani mimi hivi, unajua, I'll tell you one thing, mimi hata kama nampenda mtu kiasi gani, nikijua kabisa this is not for me, there's no future for us, my head is always ahead, my heart is behind, but my head is ahead.
ah.
Najua kabisa hapa hatuendi kokote, ni moyo tu ndo umegomaga, ndo hautaki mama, na mimi nausikiza. Like, kwa hiyo kuna risk ambazo siwezi nikazichukua. Mfano risk za kuwa na mtoto, nasema huyu mtu hatuna future, kwa nini nizae naye? Unaona, huyu mtoto ndo kiunganishi chetu sisi mpaka kila mtu anaingia kwenye kaburi lake. Kwa I know this is not gonna work, but moyo hautaki.
Okay.
Kwa hiyo mimi na akili iko ahead my love, you understand? Japokuwa ndo mapenzi yanaweza eti na hela, ningekuwa nishafilisika mama. Kama ndo hivyo tungekuwa tunaongea hapa. No thank you. Yani depression nilikuwa napitia mimi ningekuwa hata sifanyi kazi my love. Lakini nitapata depression, najua kinachonisumbua ni moyo na my feelings, lakini kichwani naendelea my feelings, yes, lakini kichwani naendelea na shughuli zangu kama kadaka.
My feelings.
Yaani hakuna kinachopungua mzee. Unasema tu hapa, basi nimeghafilika mtumbadi, moyo umegomi.
Moyo ndo umegomi.
Lakini hamna kinachopungua kwenye maisha. Yaani mapenzi ndoa ni sehemu ya maisha, sio maisha yenyewe.
Sure.
Mimi nina maisha yangu na goals zangu na ambition zangu. Kuna siku napanga niwe nani, niwe nani. Unadhani hivyo vitabaki vyote nikibakiza akili na yenyewe nikaiacha kwenye mapenzi?
Acha kwenye moyo.
Tunabakiza tu moyo, hatuna namna. Sasa unajua mapenzi hata kuna vitu ni very unquestionable.
Si inevitable.
Una mtu akuuliza hata umempendea nini mawazo, yani hata kujielezea huwezi. Unaambia wewe na hiyo yote, unashindwa hata kueleza. Mungu wangu. Ndio nasema tu tunakuja, time heals everything.
Kweli.
Ifika muda itapita. Thank you, next.
Tapita ya sure.
The next question inasema, faida ikianza kuingia kwenye biashara, unajilipa au unaiwekeza?
Najilipa.
Yusra.
Of course I must tumbua it. Kama unanikumbuka nilivyoanza
Of course.
Sasa ili usikie raha ya kufanya biashara, uone faida alafu uweze
biashara, mimi naweza kusema historia yangu mimi ya biashara, nilivyopewa na baba hela mara ya kwanza, na huyu akaniongezea, niliuza nguo zangu za Ramadhani ya kwanza, nikamwambia Zuu, let's gather together to Dubai.
kuishi ya.
Akaenda akatumbua.
Hadi wazazi wakawa wananiambia hivi, hivi wewe una akili wewe? Sio mtume mwenzio mzigo akakuchukulia, mtume mpe hela akakuchukulie mzigo, wewe hiyo hela ukuta una make. Nikamwambia ni make nini? Na mmekia nani?
Hey,
Naenda kuspendi mwenyewe.
Alafu there's no point.
alafu ni kwenda Dubai ni kitu ulichokuaga unatamani. Why not living your
Hadi
Na hamna,
life?
baba akaanza kusema da, kweli wajinga ndio aliwao hela yangu mimi nimekupa, unaniambia ukatumbue Dubai mwanangu.
yes, na hamna point. Na hamna nanilia, hamna point ya mtu
Mimi mwenyewe alinipigia simu.
Lazima.
kupambana kuhaso kama hauwezi kuishi maisha, yani kuenjoy.
Na mimi nilienda Dubai, Zuu ananiambia hivi, nimefika Dubai tukizunguka madukani. Zuu ananiambia hii nguo nachukua, naambia nilienda nikachukua nguo 7, katika 7 nikampa mama moja, muma moja. Nikabaki na za biashara 5 tu.
Na mimi ulinipa.
Hadi Zuu kwanza ananiambia hivi,
Na mimi ulinipa moja.
Nilikuwa sijaelewa. Nguo saba ndo mzigo.
nilikujaga na mzigo wa nguo 7 mara kwanza naenda Dubai.
The rest tukatumbua mama. Twende Burj Khalifa. Haya haya haya.
Tena Zuu akawa ananiambia hivi,
Twende Abu Dhabi. Haya haya haya.
uzuri katika mtu alionichangia hela. Akawa ananiambia ni wewe. Ila anyways bado utakuwa. Yaani alikuwa hanishangai sana Ananiambia twende.
We live once bwana. Unajua sikumshangaa kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nakumbuka siku ya kwanza naambiwa naenda Dubai, kilele nilichokuwa nacho. Yaani down to earth. Nilikuwa nataka kwenda, Mungu wangu jamani jamani.
Eti.
Alafu sasa yeye ananiambia anataka kwenda.
Alafu mimi mwenye
Na hela ambazo amezifanyia kazi akatumbue.
Mimi uzuri dadangu, hebu nipe mkono. Uzuri waga uniachi nyuma kwenye kulive once.
Ah, ndio ndugu yangu, siwezi. We must live once my life.
Yaani hicho Zua aliniambia hivi, una hela twende utapata zingine. Yaani mimi niliona sio shida kustart afresh. Nikaenda nikarudi na nguo 7 na nimetumia zaidi ya milioni 4 kutumbua. Nikarudi nimekula kahela kangu, nikaanza.
Yes.
Mpaka sasa hivi siwezi kufanya ujinga kwa sababu
The eager ambao ulikuwa nayo ushaifanya basi.
nilikuwa nayo nimeshaitoa. Kwa hivyo japokuwa nikipata nyingine kubwa zaidi. Kuna siku tulikuwa tunaongelea hii mada na tulikuwa mimi, baba, mama. Tukasema hivi, ikitokea ukapata milioni 300, yani utaifanyia nini sasa hivi? Ambao milioni 300 sio kwamba umehaso leo zu unakuja kupiga picha una make kidogo kidogo mpaka itimie milioni 300.
Imekuja kama lottery.
Imekuja out of blue, labda wewe umepata tenda ya kushonea nguo serikalini, labda unawashonea nguo, yani tenda ya pamoja, ukapata boom kama milioni 300 hivi.
Nikapata milioni 300 pap.
Baba akasema hivi, naombeni mnisamee nitapotea kwanza. Eti baba akaanza kusema, yani nitapotea alafu nitawaona nyie wote kama nyumbu.
Mama yangu si ana maneno kama wewe.
Nikamwambia baba, tuone tu kama nyumbu, mimi mwenyewe nitapotea. Yaani niende kwanza, mimi nitaenda, sitoitumia yote kwa mimi ninavyojijua na nafsi yangu, lakini nitaenda kutumia kiasi fulani ili akili ikae sawa kwanza, unaelewa?
Mimi nitazima na simu. Kwa at that time naisikia mtu ni mwizi.
Katika ile milioni 300 hata ukispendi milioni 20 pa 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 nimekula starehe, alafu akili ifanye kazi. Japokuwa tunatofautiana ulimbukeni wa pesa, kuna mtu mwingine anaweza akazitumbua yeye akaja kushtuka zimebaki milioni 10. Unajua hela na zenyewe hazina dharau.
Wewe unavyoniona mimi naweza nikatumbua nisizitumbue.
Wewe hapana. Zuu ataenda sehemu ambayo anawish kwenda, lakini pia wewe utafanya investment.
Mimi sio limbukeni. Mimi waga sio limbukeni. Kwa hela?
Hawezi. Hawezi.
Mimi sio limbukeni.
Lakini kwenye kufanya soft life.
Ndo tunasema hivi.
Ah, mimi waga naishi soft life hata nisipokuwa na hela
Ndo tukasema tuta make. Ndo
Ah, ndo
basi.
maana tukasema hivi.
nasema at that point imekuja hela boom.
Wewe imekuja boom out of blue. Wewe lazima mtu
Wala.
Ah, sio kwamba utatumia zote ziishe, lakini still utafanya mambo ya kujipa raha ya moyo wako, lazima
sikiliza, sikiliza, huwezi kutumia zote. Kuna kitu utajipa raha, yani mfano unawish kumiliki labda kitu cha brand fulani kubwa, labda
Mfano kitu gani?
utanunua
mkoba nini, yani kitu chochote ambacho sasa hivi inawezekana unaweza, lakini kwa kiasi fulani una majukumu mengi. Ile hela umeipata boom boom, huwezi kusema eti naanza kumake hela yote, hapana. Yaani unaweza ukatoka hapa ukaspendi hata milioni 50, mtu ujielewi, ujue. Ukajinunulia vitu, ukajinunulia, iliyobaki sasa ndo akili ikaanza kufanya kazi, kama una akili ya hela. Na kama huna akili, imekuja wewe sio hela nyingi.
Milioni 300 unajua sio hela nyingi sana. Mbona mnahesabu nyingi hivyo?
Ndio maana nikakwambia hivi, sikiliza, kuna hela ya kuihangaikia,
Ehe.
na ya kuja kwa pamoja.
kuna hela naihangaikia, napiga picha mimi, nahangaika, najua haso zangu mimi mwenyewe. Nikafikisha milioni 300, nitaiheshimu tofauti na hela iliyokuja yote kwa pamoja. Na iliyokuja kwa pamoja Zuu, huwezi kusema eti siwezi kukuamini, siwezi kukuamini kwamba eti uniambie hutotumia.
Sema hela zilizokuja kwa pamoja.
Unaweza ukatumbua hata ukamaliza milioni 50 sasa hivi, sio?
Mimi mwenyewe nitatumia 50.
Unaweza ukaanza kutuambia hivi, kwanza unajua mimi siku ile nimepata tu mteja kalipia papa yote kwa pamoja, nikamwambia hivi bili yenu wote shilingi ngapi? Hivi unaijua hela wewe? Si unakumbuka siku ile nawalipia bili. Ndio maisha yalivyo. Kwa hiyo ikija utaweza kusema hivi, twendeni trip guys, twendeni trip, bill on me. Umeelewa? Hiyo ndio hela ya pamoja.
Sema tu kwa vile hivi, sio sema hela ya pamoja, tuseme hela ambayo hujaihangaikia.
Hujaihangaikia, yani hujatumia nguvu kubwa.
Yes. Hela ya pamoja kama umetumia nguvu, kama umeihangaikia, yani it doesn't matter, huwezi ukaitumia ovyo ovyo.
Huwezi kuitumbua ovyo. Yes.
Yes. Hata kama iwe mabilioni huwezi ukaitumia ovyo ovyo kwa sababu ni hela uliohangaika.
Na pia hiyo ambayo hujaihangaikia, ndo tukarudi, kuna watu wa aina mbili ambao hujaihangaikia imekuja tu. Kuna watu hawana akili. Anaweza sio hawana akili ila hawana nanilia kustahimili na kitu. Anaweza akatumbua ikabaki hata milioni 10 ndo akaja kushtuka. Umeelewa? Na kuna mwingine atatumbua hata milioni 50 ikabaki 250 akawekeza sehemu fulani. Ila hela ambayo imekuja hukuwa umeihangaikia, hujatoa jasho kubwa, lazima upaparike mtu yoyote.
Ah, twende kazi.
Sawa mpapariko.
Yaani mimi nitapeleka hadi shopping.
Hivi unakumbuka nilipokeaga hela yangu ya mchezo nikaingia Shoppers, nilinunua vitu vya 700,000.
Mama, mama, mama.
Mama yangu.
Mimi? Mimi kweli nimekulaga hela nyingi, acha tu nitafute hela mimi.
Ehe.
Hivi unakumbuka?
Hela ya mchezo, mchezo ambao
Akatualika.
Niliwaalika hela ya mchezo Mwenyewe, lakini nilitumbua mimi hivyo umesahau zamani.
Yusra alinunua
Mimi nilivyoanza biashara.
Alitupeleka kwanza kule ni nini?
Hadi mama si ndo akaniambiaga hebu lete niyo na kutunzia hela, kila nikiuza namtumia mama.
Jamani, alitupeleka tukacheza game ni Golden Two sijui wapi kule tulienda. Tukalipiwa bili ili tucheze game. Tunarudi njiani, wale wauza mito nini, alinunua mito na nyumbani kwake kuna mito.
Kweli nishakumbuka.
The next day alipika pilau akatualika tule.
Nikawaalika. Yaani nilikula milioni yangu ndani ya siku 2. Ikaisha ndo nikatulia.
Atena muda wa kula anatuambia hivi, kuleni tumalizie kamilioni kangu. Kama
Zuu nimeingia Shoppers nilinunua vitu vya 700,000. Hivi utajiuliza nimenunua nini? Yaani naingia na tumbua tumbua.
Waga ni vitu ambavyo havieleweki, unaweka tu.
Wewe. Hadi mume ananiambia you. Nikamwambia wewe niache. Sina mtoto ninayelipia ada, sina nini, hebu niache. Lakini mwisho wa siku ndo hayo mambo, unakuwa mtu bado mdogo. Mfano kama mimi nilivyoanza biashara, ndo nimetoka chuo, sina majukumu bado, sijawahi kumiliki hela kubwa.
Yaani
Yaani kwa akili haifanyi kazi.
kuna vitu lazima tu uvi experience kwenye maisha ili uje uvione vya kawaida.
ya kweli.
Ndio maana nakwambia hivi, hata hiyo milioni 300 au 500 unasema kuipewa boom. Kuna mtu anaweza kapewa akatulia.
We.
Niamini mimi.
Hapana, hapana, hapana.
Sasa unakuta mtu kaishafanya kila kitu, afanye nini?
Hapana, ataenda kuifanyia kitu kingine hiyo hela. Hata sasa hivi mtu mwenye hela hata kama ana milioni 600 ikatokea ukapewa boom, utaenda kuila. Kwa sababu hujaihangaikia kwa jasho sana. We. He. Wewe acha.
Next question ni nasema hivi, je, partners au wapenzi wanaweza kuwa business partners na wasiharibu biashara? Yaani unaweza ukafanya kazi pamoja, that include tangible things.
Si ndio mnakuwa na wanasheria, mnakuwa yani si mmeweka boundaries. Yani sio kwamba nyie mnaicontrol hiyo biashara nyie kama nyie peke yenu. Si kunakuwa na wafanyakazi, kuna watu nanilii.
Mimi nahisi siwezi.
Yaani as long as your partners, hata kama ni kampuni, kuna muda yani decisions zitategemeana na emotions, unajua?
Mke na mume.
Yaani mimi naonaga familia, biashara ikiwa familia hamna shida.
Mi ningesupport zaidi mi tu nifanye yangu na yeye afanye yake. Basi.
Lakini kuna zile biashara za kifamilia ambazo zinatakiwa zi build legacy.
Biashara za kifamilia.
You should start with you and your husband. Lakini mimi waga, my suggestion, mimi kwenye biashara sipendagi emotions sana. Kwa hiyo mimi hata kama if it was to build legacy, I'll start on my own. Umeelewa? Kwa hiyo hata kama ikija kuwa na mbeleni na watoto wangu and stuff, kama he's there to help, thank God, well and good.
Fine.
Lakini sitaki, sijui niiwekeje.
Kweli.
Lakini pia unaweza ukapata mtu ambaye amenyooka hiyo saa anakulead, yeye ndo anakuletea madili.
Binafsi sio kwamba nakataa labda kwa sababu ya yeye tu.
Wanaume wana akili kuliko wanawake.
Sawa, sawa, ni sawa.
Tena ukimkuta mtu anajua vitu vingi, yeye ndo anakunyanyua.
Ni sawa.
Ujue wanawake mara nyingi wanaume wanakuja na mitikasi huko, vitu vingi, yeye ndo anakunyanyua. Lakini mkishakuwa na mipaka, mfano tunajua kabisa share zetu ni kitu fulani kiasi fulani.
Kila mtu kivyake.
Hata imetokea leo biashara imeshindwa kuweka, tunagawana hela zetu. Umeelewa? Lakini mkishatengeneza hisa
Mnagawana resources, eh. Resources, si zitakuwa mna resources lazima.
resources. Lakini kama mkinanili wanaume wengi yani wanaume huwa wana maono sana, lakini mwanaume ana akili. Mkiamua kufanya kitu,
Sasa mimi binafsi,
Sio wote, angalia unafanya kazi na nani ujue.
sio wote, si ndo nakwambia, sio wote.
mimi pia binafsi, yani kwa upande wangu mimi, sio kwamba ninavyokataa ni kwamba labda mwanaume labda ndo ana mapungufu tu, pengine labda hata mimi mwenyewe binafsi nahisi tu mimi nilivyo siwezi nika handle business nikiwa na partner wangu, kwa sababu ya mambo mengi tu, mapenzi yana mambo mengi, umeelewa?
Na kuna muda unajua huyo partner kama ana akili. Hivyo subiri nikwambie mfano Zuu, labda mume wako yuko 7 steps amekupita wewe, yuko ahead 7 steps, umeona? Anakushirikisha kila anachokifanyaga kinafanikiwa kwa sababu ni mtu wa akili nyingi. Anakushirikisha labda tufanye hii biashara pamoja, utakataa? Lazima mfanye kwa sababu unaona mwenzangu anatumia akili.
Mimi hata mimi naweza
Mimi if
Mtafika mbali,
hata kama
kama mtu ananisupport, anisupport, ila kushare I'm not ready.
atakunyanyua, sio anakusupport.
ni sawa, it's okay to speak your thoughts.
Yeah.
So lazima kila mtu aende ambavyo kila mtu anataka. Kila mtu ana maono yake.
If kama yeye ananisupport, amekuwa willing kunisupport na maono amenipa na nimeona hii kitu ni nzuri, nitafanya binafsi kwa peke yangu. Na yeye pia ana maono yake ambayo mimi binafsi naweza kusupport, nitasupport. Lakini when it comes kwenye sisi tukashare biashara moja.
Kwa sababu mapenzi yana mambo mengi jamani.
Yeah.
Tukienda ndio maana watu wengine wasemaga mapenzi ni ujinga, ni nini ni nini. Kuna kukosana, kuna kuumizana, kuna mtu kitu akafanya kitu kahisi hiki siwezi kustahimili.
Yaani
Ukiwaza sasa na biashara tuna share na nini tuna share. Yaani ukisema unatoka sasa you back to square one.
au mwanza kugawana mavitu nini?
Mavitu wanasheria, lakini kama ulinisupport tu, si ni out of love.
Eh. Eh.
Sawa, hata ikitokea leo hii tume nini? It's fine. Sio kwamba nasema kwamba niko tu negative kwenye swala la watu kugombana au kuachana, lakini yapo na hayaepukiki, yanatokea kila siku.
Ah, it's okay. You don't need kujitetea. You're just speaking your thoughts. Eh.
Kwa hiyo mimi binafsi kama mtu yuko willing kunisupport au mimi pia nimeamua kumsupport, sawa, lakini mimi kushare biashara na mume au mwanaume au mpenzi kwangu haijakaa sawa.
Sema ni yani unachoongea kuna muda unajua kina make sense.
Yeah.
It's very okay kushare.
Ila
Kwa swala la kushare kwanza kuna mawili. Unajua kwa mfano wewe Yusuf unaweza kuwa labda let's say una mume wako. Mume wako sana shughuli zako na wewe si una shughuli zako. Labda anakushirikishaga labda na biashara hii na biashara hii nimeamua kufanya nimefanya. Kwa hiyo the point mnakutana nyie katikati ni mapenzi na majukumu. Umeelewa? Haujui sana kuhusu kazi zake na yeye labda hajui sana kuhusu kazi zako.
Najui sana kuhusu shughuli zako.
Umeelewa? Kwa hiyo ni mkisha ingia tena kwenye biashara na ikiwa labda ni hiyo biashara na muda ndo baba ndo mama na wewe ndo baba ndo mama, yani kila kitu mnategemea hivyo, labda kama iwe side hustle.
Mimi sasa semei, mimi siwazii kwa yes, ndo ninachokimaanisha.
Unaona?
Mfano, mimi nina biashara yangu kubwa ninayoitegemea.
Mhm. Mm.
Sawa, na labda na mitikasi yake.
Mm.
Kuna vitu labda unakuta kuna wale mtu na mke wake waga ni watu wa mipango sana, wana akili nyingi. Unakuta tukifanya kitu fulani, tukifanya kitu fulani, mimi naona tutatoboa sijui nini, lakini sio kwamba ndio hiyo biashara yangu mama,
Mm.
Sasa hii hapo ni tofauti Yusra, kwa sababu yani hiyo pia inakuwa haina uzito kwa sababu una kitu
umeelewa?
Mm.
strong wewe unachofanya, unachokitegemea.
Sasa mimi ndo nilichokuwepo namaanisha,
Kwa hiyo ile biashara mnaoshare ni very minor, lakini kuna
Mm.
na yenyewe inakuingizia lakini hela.
watu wao ni sinawaingizia nyewe wawili, lakini ile ya kwako meja, biashara yako kubwa ambayo hata iweje ni wewe ndo inakuingizia, haiwezi kudhurika kivyovyote.
Mm.
Tofauti na wale watu ambao sisi kampuni yetu ni ya mume, labda Zuu na fulani, ni ya watu wawili, hii inafahamika ni ya mke na mume.
Mimi hicho sikitaki, hata mimi hicho sikitaki.
Kwa hiyo likitokea la kutokea, tuanze sasa kuchimba mizizi kwamba hapa huyu alitoa alichangia mzigo, huyu alinunua furniture, huyu alifanya
Mimi tuwe na kitu kingine. Na mimi sasa kwa hivyo, kwa hilo mimi hata kuachania tu ndoa.
Hamna, lakini kuna mambo kama hivi, kama mseme mmefungua kampuni ya kitu fulani, kila kitu kiko chini ya sheria. Wewe
Sawa.
Lakini pia uwe na biashara
una percent gani?
Lakini pia
Hamwezi
yako.
hapo
mkagawana vitu vidogo kama furniture, sijui nini, hapana.
yani nimetolea mfano kwamba inapofikia stage mmeshindwana, mapenzi huisha.
Ha, ehe. Kwani mkishindana lazima muue kampuni? Si kampuni si itaendelea tu.
Sasa ndo tunarudi pale pale, tunarudi pale pale Zuu.
Mm.
Mimi na wewe tulikuwa marafiki. Kwani wangapi walikuwa na kampuni walikuwa marafiki wamegombana ofisi inakufa? Obviously hatuna uhusiano mzuri. Ili ofisi yetu iende ni mawazo yangu mimi na wewe.
Mm.
Sasa mimi na wewe tuna ugomvi zetu binafsi.
Mm. Yaani mi naona hii swala tu likae hivi. Kama mke na mume mnataka kufanya at least iwe kitu kikubwa. Yaani sio kitu cha kidogo ambacho kitawafanya yani kila mtu aanze kumtegea mwenzake majukumu. Wewe si unataka kila mtu akiwa na kitu chake, ina maana kile kitu ni minor na wote si mmechanga. Ina maana wewe unajua nisipokuwepo fulani atafanya, nisipokuwepo fulani atafanya. Yaani at least iwe ni kitu kikubwa kama mmepanga this is to build the legacy of our family.
Kwa hapo hauna kitu kingine, hauna biashara nyingine nyuma, ndio hiyo hiyo unayoitegemea.
Let's say ndo hiyo mnayoitegemea.
Hapo hapo.
Lazima mta include labda na other shareholders, msiwe nyie tu.
Mimi sitaki. Ya hivyo sitaki. Hata kama tuta include other shareholders sitaki.
Mimi tu kwa kweli mimi binafsi I prefer mapenzi kimapenzi na kazi kwa
Mm.
Mimi kama nina biashara mama yangu tufanye.
kazi. Nikiwa na maana Zuu, naweza nikaja nikashare biashara na wewe na tukafanya kazi, lakini nisishare biashara na mume.
Achania tu mume, mimi hata wewe Zuu, mfano tufanye eti biashara mimi na wewe.
Period.
Mm.
Kama labda nina biashara nyingine, labda kama hivi ninauza nguo zangu, alafu tubuni biashara nyingine, it's okay.
Mm. Mm.
Lakini sio kwamba mimi na wewe ndo tume start from the scratch, ndugu yangu. Kila mtu awe na biashara yake, tukutane hapo katikati, tumebuni biashara nyingine inatuingizia pesa hata kama ni nyingi hivyo.
Yaani kama ambavyo kufanya kazi, kufanya biashara na ndugu ilivyo ni changamoto, na binafsi naona kwangu ni changamoto.
Mm.
Hivyo hivyo it's better tusapotiane tu kwamba ndugu yangu anataka kufanya kitu fulani na uwezo wa kumsupport, nitamshika mkono, lakini kila mtu asimame na miguu yake miwili.
Mm. Sawa mkuu.
Pendi kusupport wanaume wewe? Je, ex wako akirudi baada ya miaka mingi kwenye maisha yako utamkubali? Akuletee na kaugonjwa?
No, it's like you read the book backwards. Wakati unajua inaenda kuishaje.
Eti akuletea na kaugonjwa.
Unaweza kakuletea kazawadi mama. Kazunguka huko akakumbuka huyu hatukuachana vizuri, ngoja nimletee hii zawadi.
Nikamfurahishe kidogo akaishi nayo ya maisha hiyo.
Ni zawadi ya maisha mzee. Alafu unajua mnaweza mkawa mmeachana, wewe unahisi kama you are fine, kumbe yeye waga amehold kitu.
Eh,
Kwa hiyo akaamua tu ngoja niende nikamzawadie nikamsurprise.
akufanyie kama nanili, kama
Ex
Kwanza mrudiane ya nini
Joyce alichomfanyia
arudiwi.
bwabu?
Jonas.
Mwenzangu, nahisi okay, kumbe mrudiane kwa nini? Yaani mrudiane ni jamani? Ina maana mlivyoachana wewe
Si mna unfinished business.
wewe wenyewe mlivyoachana wewe ukutana na watu ya kukutana na watu. Yaani nyewe maisha yenu yaendeleage, mnaenda mnarudi.
Kakutana wewe, kuna watu sasa nikwambie, katika maisha hata watu unakuta walidate wakaachana, wakadate huko katikati, mwisho wa siku wanaweza kuja kurudiana wakafunga ndoa.
Most of them wanakuwa out of options.
Eh, sasa na yeye ameenda huko amezunguka akaona alikuwa kumbe
Niamini mimi.
Anaona au ngoja tu nibaki sasa na huyu maana sasa.
hata mume wako amekuacha. Kaenda akakutana na wenda wazimu akaona "Acha nirudi kwa Zulea wangu nikarekebishe nilipokosea."
Kaka.
Lakini kurudia
Hapana.
Hapana kwa kweli.
ex tena, hilo ni tatizo jingine.
Yaani mimi binafsi, yani tunaongelea when I'm done, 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 completely done.
Yeah.
Achana na ile when you are not done.
Hutaki kurudi nyuma maisha, hata katika maisha ni vibaya kurudi nyuma. Watu tunaenda mbele.
Yaani achana na ile, kuna ile unahisi kama you are done, kumbe you are not done. Yaani your heart is still holding you back. Unaona? Lakini mimi ni when I'm done, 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 completely done. Mimi ex zangu wananionaga mitandaoni.
Kwa hiyo utakuta labda wewe ukute you are not done 3 years, wewe unakuwa haujamalizana.
Yaani ni mitandaoni tu.
Mimi
Miaka 3 afu
Mimi naweza.
binafsi, mimi binafsi,
arudi, miaka 3 afu arudi, hapo hujamove on tu.
When I'm not done.
mimi binafsi,
Mimi kama last heartbreak imeniramba karibia miaka 2.
Miaka 3 arudi, wewe unaijua miaka 3, basi wewe naye moyo wako ni jiwe.
mimi binafsi mpaka mtu akaja kuwa ex. Ha, yani you just know I tried my best. Yani sio mtu ambaye labda nita give up mahusiano kwa haraka. Yani mpaka inafika stage sasa sina option yani.
Option. Ni wewe ni kuache tu uende zako.
Ah, wewe tu ni kuache uende. Sasa nikishafika hiyo point, kurudi nyuma ni uongo.
There's no turning back.
Ila Amina waga urudi,
Amina waga anajitahidi mwenzangu. Amina kwenye swala kutokurudi nyuma.
arudi. Mtoto watu anajitahidi kuwa nanili nini mwaminifu nini, anatulia, alafu mtu uje ulete ushenzi, nilie nilie nilie, nikichoka, akichoka kulia
Hapana kwa kweli.
Akichoka kulia.
Amina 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 hata akiwa analia asemagi tumeachana, asemi, analichungaga hilo neno, atalia tu lishenzi hili, lakini siku akitamka kwamba it is over, ni it is over.
Nikiondoka. Na niko nake nakuwa sijafanya maamuzi.
Alafu kuna mimi. Sema hivi, friendship breakup zinauma kuliko breakup za mahusiano.
Mahusiano yanauma kivingine.
Mi mahusiano yanauma sana nyinyi.
We, unaweza ukatamani ardhi ipasuke udumbukie.
Unajua ni kwa nini?
Don't tell darling.
Hata yaani binafsi kwa watu wengi ninavyoona kwenye urafiki waga wanazingatia sana zile deal breakers. Yaani kwamba alinifanyia hiki aka, ila kwenye mapenzi mtu unaweza ufanyiwe hivyo hivyo vitu ambavyo vimekuumiza, still umehold tu, umeng'ang'ana. Kwa hiyo na sidhani kama kuna mtu anaweza akaspend mwaka mzima anauguza maumivu ya kuachana na rafiki. Sidhani.
Kwanza mimi hata waga sijali wala nini.
Sijui kwa watu wengine, lakini mimi siwezi. Nitalia tu, I mean
Ila kwa
Mimi kunisikia kwanza naelezea kuhusu mimi hata marafiki hata kujisikia vibaya ni mara chache sana.
nitajisikia vibaya miezi kadhaa, ila inategemeana.
lakini uhusiano.
You go, you go.
Hamna, inategemeana.
Mi you go, you go kwa shoga. Yaani mambo yalivyo mengi hivi kwenye maisha tena uanze kulia eti shoga yangu tumeachana serious.
Hamna zue. We, kuna watu wanatokaga mbali, wanafanya vitu vingi ukiwaza.
Mama tukifika ndo safari yetu iliishia pale.
Eh, ndo nakwambia inaumiza, inaumiza. Kuna watu unakuta wanaachanaga vibaya hivyo, afu mtu ulimpenda ni rafiki yako. Kuna watu kweli wanaumizwa na marafiki, umeelewa? Lakini I don't believe kama maumivu ya urafiki yanauma kuliko maumivu ya nini, ya
Ya mapenzi.
Kwa mimi sijui, mimi marafiki sio kuniumiza exactly.
mahusiano.
Naweza tu nikasema mimi ndo nilikuwa ole mbuni. Nilikuwa naona kama vile
Urembo ni manake.
Ole mbuli, una akili.
ole mbuni. Nilikuwa naona sina akili. Yaani nilikuwa naona kama vile ni big deal.
While they were not. Kwa hiyo mimi naweza nikajiona ni mimi ndo nilikuwa mjinga, lakini not them breaking me to a point kama wewe maisha lazima yaende. Mimi kwanza sinaga shoga nilotoka naye chekechea, sinaga shoga wa primary, sinaga shoga shoga yangu wa sekondari ni mmoja,
Mimi binafsi kwa kweli.
Grace,
Grace. Grace ni wa A level, sio sekondari. Sekondari sina shoga.
huna shoga.
Sina shoga wala sipoko kwenye group lolote. Niko tu group juzi wameteka kwenye michango. Chuo sinaga shoga na watu tu tunaofahamiana nao.
Same applies to me.
Ehe. Kwa hiyo ni I don't hold, tukikutana tumeachana, maisha yataendelea.
Mimi mashoga zangu, mimi subiri nikwambie, wewe una mashoga wa zamani, mimi nilichoshindwa ni ku make friends katika ukubwa. Lakini mimi marafiki zangu ni wale wale nilotoka nao mbali, japokuwa hatukusoma advance pamoja, hatukusoma labda chuo pamoja, ila ni mashoga zangu ambao mfano mtu nimeanza naye ushoga 2013, niletee ushenzi leo, tugombane tuendelee tulipoishia shoga yangu.
Wewe mashoga zako sio.
Sina nguvu ya kutafuta shoga wa daa.
Kunywa glucose dear.
Tunakunywa glucose dada, tupate nguvu, tunaliendeleza gurudumu. Kweli niambie mimi marafiki zangu tuna miaka mingapi? Yaani mingi sana.
Sio chini ya 10.
10, unaongelea 10 ni zaidi yeye.
Sio chini ya 10 yani.
2013, mfano mtu kama Muma, yani kina Muma 2012,
Wewe na mimi na mmekutana lini?
Nilikuwa zamani advance.
2012 tulikuwa zamani. Huyu ilikuwa naenda Muma 2012, 2012 uje unikimbie shoga na kuamkia tahajudi. Ila tu yani urafiki hauumi kuliko mahusiano, lakini kuna rafiki ambaye mmetoka mbali, mmeshare vitu vingi, yani mna memories nyingi. Mfano katika urafiki wetu labda niseme
Kumbe memories za urafiki waga zinamata. Yaani kuona kaka unakumbuka tulifanya hivi na rafiki yangu.
sasa, subiri nikwambie, sikiza nikwambie, labda marafiki zangu sisi ni watu wa kutoka mara kwa mara. Unakuta katika wiki tumeonana mara nyingi, mfano kama gym, tunafanya gym moja. Obvious kila siku lazima tuonane, umeelewa? Kutoka tunatokaga mara kwa mara, kwa wiki mnaweza mkatoka hata mara tatu. Kwa hiyo tumetengeneza memories nyingi. Sina rafiki mwingine, sina nini. Kwa hiyo inapofikia hatua siwezi kuvifanya tena vile vitu na rafiki yangu hawapo tena, niko peke yangu, inaniumiza. Kuna vitu labda kinanitesa, nitamkimbilia Amina, rafiki yangu, uko nyumbani? Ah, niko dukani. Vipi? Siko sawa. Basi njoo, narudi na mimi nyumbani chap. Ndo mtu ninayemkimbilia kumuelezea. Inafikia hatua siko sawa na rafiki yangu, kitu kinaniumiza, nitamwambia nani tena? Kwa hiyo hicho kitu kinakuwa kinanitesa, vitu tulivyotengeneza historia yote, kuna vitu siwezi nikamwambia mtu mwingine, labda namwambia rafiki yangu nini, afu leo hii kaondoka kwenye maisha yangu, umeelewa? Japokuwa maumivu hayawezi kuwa sawa na mapenzi, lakini inauma. Tofauti na hawa mashoga, umekutana naye miezi 6 kakimbia, mmeachana, au alikukopa hela kaingia mitini. Lakini kuna yule shoga mmeanza naye tangu hatuna akili wote, tangu darasa la 7.
We are coming to this question. Inasema hivi, kuna urafiki kati ya mwanamke na mwanaume? Yusura, what are your thoughts?
Urafiki, unajua kuna urafiki, kuna mtu tunafahamiana naye, labda nilisoma naye chuo au kibiashara, tunaunganishwa na kitu fulani. Na kuna ule urafiki, sijui tutoke, sijui unaweza kunipigia simu muda wowote, sijui una kitu huko unataka unitafute tu muda wote huo, hapana. Mimi siamini katika hilo. Yaani na pia mimi sio fan wa hivyo vitu. Labda tu iwe mtu tunafahamiana, huwezi kuwa ufahamiani eti na mwanaume hata mmoja, huo ni uongo. Umeelewa? Lakini sio eti mtu ni rafiki yangu tu, eti huyu ni rafiki yangu, hamna kitu kilichotuunganisha, kwamba ni marafiki tu, labda tumemaliza chuo wote, hatuna kitu kinachoendelea kutufanya tuendelee kuwa pamoja. Mnapigiana tu simu ili mradi mpige story, sijui mfanyeje. Siamini katika hicho.
Amina.
Mi naamini upo. As long as kila mtu ataheshimu mipaka yake. Yani tukawa na, yes, tukawa na boundaries kwamba kwa sasa hivi sisi tuko level hii.
Boundaries.
Let's say labda mimi nina mahusiano ama nimeolewa, we ni rafiki yangu wa kiume, so obvious mpaka unanitafuta, communication yetu, hata kama kusema labda kuna jambo unataka kuniambia ama kutoka, lazima uweze ukanitengenezea mazoea ya kwamba yani ile tuna strong communication. Aliyakuwa unajua ba huyu ana mahusiano yake serious. Au hata kama kwa mimi pia na rafiki yangu wa kiume labda ana mahusiano yake, mimi pia sitaki kuvuka mipaka.
Lakini urafiki tunaweza tukawa nao na tukaendelea tukaishi vizuri tu.
Yaani urafiki wenu unakuwaje sasa?
It depends na kinachotuunganisha. Umeona eh? Yaani inategemea na kinachotuunganisha. Kama ni kazi, it's fine. Kama ni mtu labda ndio hivyo unasema labda ni mtu huyu
Yaani kwa hiyo kazi, subiri, si ndo nilichokisema mimi, yani mtapigiana labda kuhusu kazi, ehe, au ana uwezo wa kupigia muda wowote mkapiga story kwa sababu tu mmejuana kwenye kazi.
ndo tunarudi kwenye boundaries. Tunarudi kwenye mipaka.
Mm.
Ndio maana hata mtu anaweza akupigia samani, uko busy au tunaweza kuongea.
Eh.
Umeelewa? Ni kwamba je, kwa muda huo ninavyokupigia simu uko comfortable kuongea na mimi?
Hicho ni
Mm.
Umeelewa?
sawa,
Lakini tofauti na ile hi bestie, mambo mzima, si nini nini. Yaani hata kuna yale maongezi mtu unasema huu ni urafiki kweli?
ndo tunachoongelea hapo kwamba kuna urafiki wa mwanamke na mwanaume,
Mimi ni urafiki na mwanamke na mwanaume upo as long as kila mtu ataheshimu mipaka yake.
sijui ni nini
Alafu kwanza yani kama ni mwanaume straight hata kwa upande wake haitokaa sawa. Kama yuko na ndoa au na mahusiano, yani uwezekani muda wa tumetoka mimi nimefanya hivi, yule mtu ule third party atajisikiaje?
eti
Doesn't make
Sio kweli.
ndo hicho sasa mimi ninachosemea.
sense. Hamna urafiki.
Kaachwa huko na mpenzi wake, anakupigia rafiki yangu, yani sijui kuna kitu fulani kimenikuta, sijui nini nini nini, ghafla tu. Ila kama kuna vitu vinatuunganisha, tunafahamiana kulingana na biashara fulani,
Mm. Mimi waga nasema hivi wanaume wengi they don't talk. Kwa hiyo hata kama una rafiki yako ni mshikaji akaamua kufunguka, it's okay, you can listen.
It's fine.
Lakini swala tu mnaweza mkawa marafiki bila kuchat kila siku, bila kuambatana, kufanya huku kwenda huku.
sijakataa. Ehe, ndo ehe,
Hapa yani it's very safe ukiambatana na marafiki zako wa jinsia yako. Yaani kama mwanaume fatana na wanaume wenzako, mwanamke fatana na wanawake wenzako.
Alafu binafsi mimi hata marafiki zangu nilionao wa kiume tunaongea, kuna kitu cha kuongea.
yes.
Eh.
Yaani sio yale mazoea ya kwamba ehe,
Sio tu mtu amekupigia labda amekumisi, ndo
Mm.
yaani ni ngumu.
ninachokisemea.
Yaani mnaweza mkae hata miezi 4.
Yaani unakuta siku anakupigia ndo hapo hapo anaunganisha vyote za siku nyingi
Mm.
Ilikuwa hivi na hivi hivi na hivi hivyo.
rafiki yangu sijui nini nini, ndo mtachomeka kastori kengine.
Mm.
It's okay, rafiki wa hivyo ni sawa, lakini yule rafiki best best friend akupigie muda wowote, yeye anaweza mtoke tu, sijui mfanyeje vya hivyo, ndo nawasema hamnaga urafiki wa hivyo, unless labda kama huyo mwanaume sio mwanaume nini strong, sio mwanaume nini
Mm. Mm.
Straight.
straight, sio mwanaume straight, au labda kuna mnanyie mnakaa kitu.
Au pia kuna tuseme pia kuna hii kitu mazingira.
Mm. Mm.
Let's say labda wanachuo, wana mambo ya hostel, mambo ya nini, muda mwingi wanakuwa karibu.
Mm.
Umeona eh?
Mazingira ya chuo waga yanafanyaga wanawake na wanaume
Mazingira ya chuo wanawake na wanaume wanakuwa
Sasa msome,
wachanganyikane sana.
karibu.
mnaenda kufanya nini? Wewe utaonana na wanaume mkatoke out?
Ah, si ndio wanasoma lakini masomo ndio yanaweka karibu.
Ah, si labda mko na masomo kwenye grupu.
Si ndo tukutane kwenye masomo, tofauti na
Ah,
Ah, sasa sina
masomo.
sasa kwa yale kwa mazingira ya chuo, labda mmemaliza kusoma tutokeni, mtatoka na washikaji eh.
huwezi kulive kumpangia mtu kwa mazingira ya chuo. Ah, leo weekend lazima mtatoka.
Sasa sikiliza, hiyo ni mara moja moja sana inatokea, na kuna wale marafiki ndo kampani yake.
Mm. Mm.
Wewe utakuwaje na kampani na wanaume?
Mimi chuo mimi nilikuwaga na company na wanaume pia, nilikuwa nachanganyikana na it's okay.
Mimi pia yani. Kwanza mimi kampani ya wanawake wa chuo nahisi hata watatu hawafiki. Kwa sababu yani kampani
Eh, kwa
Sio sawa. Sasa
yangu na kozi niliyosoma
ajili ya mazingira.
mlikuwa mnakosea, sio sawa,
ni kozi ilikuwa pia yani si mimi nilikuwa sikosei.
unakosea kwa sababu, subiri nikwambie, mimi pia nilikuwa na discuss na wanaume, labda wanaume unajua wana akili, unakuta ndo wanayowafundisha
Nilikuwa sikosei. Ngoja nikwambie.
Mbona umekazania wanaume wana akili sana wewe?
nini.
Eti
Mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe akamtanguliza mwanaume awe kiongozi. Huwezi kuwa kiongozi kama huna akili timamu.
mbona wengine hawana akili?
Subiri nikwambie, sio wote.
Sasa mbona una generalize kwamba wanaume wana akili?
Jamani, jamani, wanaume ni viongozi, wanaume wana akili. Ndio maana mwanaume akawa hata baba wa familia, kiongozi wa familia, kwa sababu yeye ana akili.
Listen to understand, don't listen to argue.
Si argue, lakini unavyosema na darasani, sikiliza, haimaanishi pia darasani sijasema kwamba hamna wanawake wenye akili,
Hatumaanishi kwamba wanaume ni kweli wana akili. Kwa hiyo wanawake waga wana akili.
Eti.
ila subiri,
Yule mwanamke anayekuwa watatu, mwanaume anayekuwa wa mwisho, huyo mwanaume sio mwanaume.
girl, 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 listen. Sijasema hivi hakuna mwanamke ambaye hana akili, lakini wewe umesoma chuo, fuatilia waliokuwa wanafundisha wengi vimbwetani ni wanawake wanaume?
Mm.
It depends.
It depends.
It depends, ni wanaume wengi, wanaume ndo walikuwa wengi
Kwamba ni wanaume tu?
Labda
darasani.
Hapana.
Sijakataa kwamba wanawake hamna wenye akili, lakini wengi wanaofundishaga ni wanaume.
Lo, hata shule ukienda shule za walimu wa kiume ni wengi kuliko wanawake.
Yaani nachoweza kukusaisha hapo. Nachoweza kukusaisha.
Sitaki kusahihishwa kwa sababu ni ukweli.
Fine. Namsaisha yoyote ambaye yuko tayari kusikiliza.
Msahishe Zuu jirani yako, sio mimi.
Sawa. Iko hivi, wanaume wako rahisi sana kuelekeza na kufundisha.
Wewe mimi nakubali point yako, msaishe.
Ehe. Wanaume wako vizuri sana kwenye kuelekeza na kufundisha.
Sasa si ndo ana akili?
Sio kuwa hata mimi naweza kuwa na akili lakini siwezi kuelekeza.
Wewe utaelekezwa na mtu ambaye ana akili? Kwa sababu wewe kuna kitu ndio maana subiri nikwambie.
Akili ninayo. Kwani nikuulize swali? Kwani nani wangapi wana akili na hawawezi kuwa walimu?
Kwa nini mwanaume aka
Ni siwezi kuelekeza, siwezi kumwelekeza mtu akanielewa, ila kuna watu wana hicho kitu, lakini pia sio kwamba wanaume wote wana uwezo wa
Sikiliza nikwambie. Ndio huo sasa utofauti, ndio huo utofauti unapokuja.
Wewe unaamini hamna mwanaume unayemzidi akili?
kuelekeza.
Ah, wewe hujanielewa.
Sasa umesema wewe
Umesema wanaume
Hujanielewa.
umeconclude kwamba wanaume
Nimesema
wote wana
waga wana akili.
Allahu mustahab.
akili, wana nini?
Sijasema wanaume wote, msini quote wrong. Nimesema hivi wanaume wengi wana akili. Mkaniambia hivi, mbona wewe unatetea sana wanaume wana akili? Nikakwambia hivi, ndio maana hata Mwenyezi Mungu amesema arijalu kawamuna la nisai, mwanaume ni kiongozi. Ndio maana hata mwanamke Izuu alivyotoka ametoka kwenye ubavu wa mwanaume, kwa sababu mwanaume ndio mwenye uwezo na nguvu.
Hapo akili inaingiaje?
Sikiliza, mwanaume sikiliza basi.
Hatujakataa mwanaume ni kiongozi, lakini hapo swala la akili inaingiaje?
Sasa kiongozi, mtu ataongoza hana akili? Utaongoza watu una akili?
Anaweza unaweza kuwa kiongozi una akili, lakini haimaanishi anayekufuata hana akili.
Mbona wapo?
Ni kwamba wewe uko kwa ajili ya ku make a final say and I respect that.
Wewe
It doesn't mean mimi I'm empty.
no, wewe hujanielewa, wewe hujanielewa. Nisikilize, nisikilize,
It works that way.
Mimi kwa kweli pointi ya kusema wanaume tu ndo wana akili hiyo nayo sielewi.
nisikilize, nisikilize, nisikilize. Ah, wewe naye wewe, kumbe wewe ni kabila gani?
Mimi Msukuma.
Juzi tumezungumzia nini? Hapo huyo.
Ah, huyu jau. Sikiliza nikwambie, sijasema wanaume wote wana akili.
Ehe.
Sijui unanielewa. Nimesema wanaume wengi wana akili. Haimaanishi wanawake hatuna akili.
Sema wanaume wengi wana confidence.
Not only confidence, wanaume wengi wana akili.
Sasa kusema akili. Huyo alikutana na watu ambao wakamanipulate wamfanya yeye ajifeel
Haimaanishi wanawake hawana akili.
Ajione
Ah, ah,
kwamba
yuko behind.
sijasema sina
aone wale ndo wenye
Na hiyo
akili.
akili.
kitu uifute.
Wewe, wewe, wewe.
Ipo siku mwanaume atakupa akili ambayo haina mafaida na
Wewe, listen, listen.
Wewe ukajiaminishaga hapa tuna akili.
stili uiaminishe iko sawa, kumbe amekosea.
Mama, changanya na za kwako.
Wewe kumbe wewe ndo wewe, sikiliza, wewe ndo mbuli.
Ole mbuni.
Sikiliza sasa nikwambie, sijamaanisha kwamba mimi kuna wanaume wamenizidi akili au wewe wanaume wamekuzidi akili.
Ehe.
Inawezekana mimi nikawa na akili na nikamshauri mtu vizuri tu zaidi, lakini asilimia kubwa ya wanaume wana akili kuliko wanawake.
Prove your point.
I prove kivipi? Nimekuprovia kwamba mwanaume ndo maana ameambiwa ni kiongozi kwa sababu jamani, wewe utaongoza watu, wewe una
Kuwa kiongozi haimaanishi una akili.
Ni una confidence na
akili?
Una confidence, unaweza
unaweza kupambana, una
Mama,
ukafanya
nguvu.
lazima medula ihusike, ihusike.
maamuzi. Astaghfirullah.
Hasa basi
Hapana.
Hivi kile kitabu cha Abu Jahali kinaitwa Abu Jahali, alikuwa ni kiongozi hana akili hata moja.
utaongoza watu kwa kutumia ujasiri, una akili?
Ni kwamba tu hivyo walikuwa wanamuogopa kumprovoke kwa sababu yeye ni mfalme, lakini it doesn't mean kuwa kiongozi una akili.
Ndo wewe msichana, wewe msichana, wewe msichana, wewe.
Ni kwamba una confidence ya kufanya decision, na ndio maana hata rais anamshauri.
Alafu na hiyo pointi ya kusema
Haimaanishi kwamba angekuwa na akili sana kiongozi asingekuwa na mshauri.
Subiri kwambie sifa za kiongozi bora nini? Hapo akili haihusiki.
muwazi.
Akili pia haihusiki.
Mimi sijawahi kuona pointi ya akili.
Awe na akili.
Sijawahi.
Eti utaongozwa na mwenda wazimu.
Kwamba kiongozi lazima awe genius.
Lazima akili.
Genius. It doesn't work
Are you serious?
Sijamaanisha jamani, au nyie mnamaanisha akili za darasani peke yake?
that way. Au unasema akili gani?
Zote
Hebu nisikilize mdogo wangu. Twende taratibu, haste haste. Umeelewa? Kuwa kiongozi I mean you can, haimaanishi kwamba wewe ni genius sana, you can figure it all by yourself. Na haimaanishi wewe kwa vile ni kiongozi wanaokufuata nyuma hawana
Sijasema pia hivyo.
hawana akili.
akili, wewe ndo you're the best kwa sababu wewe ni kiongozi.
Alafu nyie wasichana, nyie jau. Mimi sijasema hivi kwamba ukiwa wewe ndo una akili, wa nyuma zako hawana akili.
Ehe.
Sijasema hivyo.
Umesema wanaume waga na akili, na maana wanawake hatuna.
Na hadi umesema kwenye vimbweta wanaofundisha ni wanaume tu.
Kuna vimbweta wanafundishaga na wanaume, wanawake hatunaga akili.
Kwa hiyo nikuulize swali, kwenye vimbweta hamna wanaume wanaofundishwa?
Ah, nyie kumbe jau. Nimesema hivi, asilimia kubwa ya vimbwetani wanaofundisha ni wanaume.
Hiyo sasa, hiyo ni according to you ulivyoona yale mazingira, lakini it doesn't generalize kwamba they are all
Sijasema wana.
Na hapo hapo vimbwetani kuna wanaume
bright.
Sasa
hawajui kitu, wamekuja kusikiliza kufundishwa.
Wanawake
Wewe.
hivi wewe,
kuna wanaume wanaingia na shabo, mama, mnasaidiza
sijakataa, sijakataa.
Kwani hivi nikuulize swali, hujawahi kukaa na mtu?
Sikiliza, usisikilize kuargue, sikiliza kuelewa, sikiliza kuelewa.
Sawa.
Wewe mgeni utanikwaza.
Nikuulize swali.
Sikilizeni kuelewa, mimi sijasema wanaume ndio wenye akili peke yao.
Prove your point. We don't argue, we listen, but we don't understand.
Mimi ninavyokuja kuambia hivi Yusa, hujawahi kukata na mwanaume ukasikia maongezi yake ukajua tu huyu 50 rasi 50 majununi?
Sasa kwani nimesema wanaume wote ndio wana akili msichana?
Lakini unasikia
Kwani nimesema wanaume wote?
Lakini you have that thing in your mind. Yaani wewe kuna hicho kitu umekiweka kabisa kwamba
Mungu wangu.
mgeni sikiliza, huyu hapa.
sawa.
Ushakutana na mtu ukaongea naye, ukasema there's something missing kichwani, nati kuna kitu hakijaachia. Sasa huyo mwanaume hivyo akikutana na mbuli zaidi yake, yule mbuli zaidi yake kama ni mwanamke atamuona huyu ana akili na atamuamini.
Atamwamini.
Umeona? Lakini it doesn't make
Na watu wengi, wanaume wengi ambao ni mbuli, wana confidence.
Yaani nyie sijui niwaambieje, Mungu wangu, acha tu ninyamaze.
Yaani unakuta mtu anajiamini, ana sauti, anaongea kwa sauti.
ana
Yaani akifika sehemu anataka watu wote wamjue.
Kwani wewe una akili? Labda akutane na chizi mwenzio, kwani wewe una akili?
Wewe?
Si ndio maana tumesema hivi hizo level capacity zinatofautiana. Kwa hiyo yule ambaye wewe utamuona huyu kama yuko sawa, anaweza akakutana na mwanamke ambaye hayuko sawa kuliko, lakini yule mwanamke atamdefine vipi? Ni mume wangu ana akili nyingi, lakini wewe umekutana naye ukasema mbona kama huyu naona kama kuna kitu hakiko sawa.
Kwa hiyo subiri nikwambie.
Kwa hiyo naweza nikakwambia level za kudefine wanaume wana akili, utakutana umekutana na wanaume ambao wanakuzidi wewe, ukahisi kwamba uka generalize all men are like that.
Sijamaanisha hivyo, sijamaanisha hivyo. Yaani inawezekana hata wewe subiri nikwambie, kwani wewe kunizidi maarifa inamaanisha mimi sina akili?
Sina mama, unazo lakini si amekuzidi.
Akili sina maarifa.
Ndiyo, yani umenizidi kwamba sina akili.
Unazo lakini haujafikia uwezo wake.
Ninazo ila umenizidi, sijafikia uwezo wako. Sijui unanielewa.
Hata pale tunapofundishwa kwenye vimbweta haimaanishi ni wajinga. Ni kwamba yule ametuzidi uelewa, kaelewa zaidi kuliko sisi.
Sijakataa. Ndo turudi, ndo turudi.
Alafu ya coming back to the point, kama tu sikuwepo darasani yeye ndo alikuwepo, ina generalize vipi yeye na akili kuliko mimi?
Mungu wangu, ninanili.
Wote tuna akili bwana.
Bwana, hamna mtu mpumbavu, hakuna cha mwanaume wala mwanamke hapa.
Kwa kweli mimi nilichokuja kuona nyie mnasikiliza kuargue, hamtaki kunielewa.
Don't usiprovoke the point that I gave you.
Ni sawa, lakini na wewe usikalili vitu kichwani.
Sijaka afu hapo rafiki hapo ndo utanikera.
Yusa amekariri.
Ona,
Yusa, tatizo umekariri.
Kweli you have that mentality.
sijakalili.
Umekariri.
Yaani umekalili kwamba wanaume wanaongoza, wanaume wana akili, wanaume wako.
Na mpitishia kuna kama mwanaume pia kalikukalilisha.
Sio wote jamani, huyu naye jamani. Wewe ulikuwa unakuwa ngapi darasani?
You know my number. Stop provoking me.
Wewe ndio ile tuliongelea EQ na IQ. Wewe ni wa EQ.
Guys, thank you for your time.
Wewe ni wa IQ, hauna EQ wewe.
Tumemaliza.
Mimi huyu ameshaniuzi na nimekumind.
Tumemaliza.
Au sio mwanangu?
Wewe nimekumind kwa sababu wewe unasikiliza ku argue.
Amina, nipe tena.
Nyie ndio wa EQ nyie.
The point I tell you, I listen to understand, not to argue.
Nyie ni wa IQ, nyie ni wa IQ.
And we did not do bad maniga, sio?
Yeah.
Tulikuwa vyema kote kote.
Thank you for your time, my friend.
Thank you for your time. Nige tena.
Guest of honor. Honorable guest anakupa mkono.
Funga kipindi, funga kipindi.
Hautaki kumpa mkono.
Funga kipindi.
We love you. Huyu hapa ndo mgeni wetu sasa huyu.
Kwa sababu yani
Huyu ndo guest of honor anayetetea wanaume. Huyu ndo yeye.
wanaume wana akili asilimia kubwa jamani, wanaume wana akili. Nyie kama mna akili, sijakataa kwamba hamna wanawake wenye akili.
Hamna, sisi hatujasema tuna akili, lakini hatutaki tu uwarudishe wanawake wenzetu
Wanawake wengi tupo tuna akili.
Nyuma.
nyuma.
Sijasema kwamba wanawake hawana akili.
Wanawake jamani pia wana akili.
Sijasema hatuna akili kwa sababu mimi
Ndio. Wewe kama huna shoga yako.
Hata vimbwetani tunaelekeza.
Alafu ukituona vimbwetani tunaelekeza, na maana hatukuja darasani, mwanaume yule ndo alikuwa hana majukumu mengi akakimbia darasani.
Alikuwa ameingia darasani.
Kwa hiyo sisi tunamsikiliza kwa vile alikuwepo darasani. It doesn't mean we are empty. Maybe it's you.
period.
Yeah.
Period.
Lucky.
Clock it, clock it. Okay guys, thank you so much. Asanteni sana kwa kutusikiliza. It's Zulekha again and Yusra and our guest here Amina.
Amina.
Yes, mtusamehe sana kwa namna yoyote ambavyo kama tumewakwaza au unaona hivyo. We are just trying to portray our thoughts juu ya issue mbalimbali kwenye maisha. It's our thought, yes. Kwa hiyo ndio maana tunatanguliza msamaha in case kama tumewakwaza, we are very sorry. You have a room kutoa mawazo yako, ndio maana kuna comment section kuanzia YouTube mpaka Instagram. Thank you so much. Till next time. Bye bye.
Bye bye.
Subhanallah.